Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
I greet you, church,
Na wasalimu kanisa
in the name of Jesus Christ, our Lord and Savior.
katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu.
As we know,
Kama ambavyo tunafahamu,
life without Jesus Christ
maisha bila Yesu Kristo sio maisha.
is not life. Meaning, out of Jesus, there is no life.
Manake nje ya Yesu hakuna maisha.
No matter how many times you will try,
Haijalishi ni mara ngapi utajaribu vizuri kadiri uwezavyo,
better you can. But it's very hard the world to change the truth.
lakini ni vigumu sana kwa ulimwengu kuibadili kweli.
It's very hard the world to change the truth.
Ni vigumu sana ulimwengu kuibadili kweli.
It's very hard for a human being to change the truth.
Ni vigumu sana kwa wanadamu kuibadili kweli,
Because the truth is power, the truth is life, and the truth is Jesus Christ.
kwa sababu kweli ndiyo nguvu na kweli ndiyo uzima, na kweli hiyo ni Yesu Kristo.
In Him we live, move, and have our own being.
Ndani yake tunaishi, tunaenenda na kuwa na uhai wetu.
So when you say life without Jesus
Tunaposema maisha bila Yesu yanakosa maana,
is meaningless, because the truth is assuring us
ni kwa sababu kweli inatuhakikishia
that in Christ is the place our true life lives.
kwamba ndani ya Kristo hapo ndipo maisha yetu halisi yanapoishi.
The word is telling us Jesus is the only way, truth, and life.
Neno linatuambia Yesu ndiye njia pekee, kweli na uzima.
The life of who?
Maisha ya nani?
Jesus is the way, truth, and life.
Yesu ndiye njia, kweli na uzima.
The life of who?
Uzima wa nani?
The life of animal.
Je, ni uzima kwa wanyama?
The life of bird?
Uzima wa ndege?
The life of trees?
Au ni uzima wa miti?
No.
Hapana.
Jesus is a way, truth, and life
Yesu ndiye njia, kweli na uzima
of a human being.
kwa mwanadamu.
No matter how the world will make a human blind,
Haijalishi ulimwengu utawapofusha watu kiasi gani, lakini Kristo Yesu
but Christ, Jesus, he will remain the truth
atabakia kuwa kweli
and the life of all mankind.
na uzima wa watu wote.
And out of Jesus Christ, there is no way we can succeed, because life
Na tofauti na kwa Yesu Kristo hakuna namna tunaweza tukafanikiwa, kwa sababu maisha
cannot lie.
hayawezi kudanganya.
The true life is in Christ Jesus.
Maisha halisi yako ndani ya Kristo Yesu.
My main message,
Ujumbe wangu mkuu,
our pure success in Christ Jesus.
mafanikio yetu halisi ndani ya Kristo Yesu.
Our pure success in Christ Jesus.
Mafanikio yetu halisi ndani ya Kristo Yesu.
I'm talking about Jesus Christ,
Ninamzungumzia Yesu Kristo,
not about the world.
si ulimwengu,
Because all human beings, we know the world is evil.
kwa sababu wanadamu wote tunafahamu kwamba ulimwengu ni wa uovu.
Even though we are living in this world,
Ingawa tunaishi hapa duniani,
but we cannot be a friend of the world.
lakini haiwezekani tukawa rafiki wa ulimwengu, kwa sababu tunapokuwa rafiki wa ulimwengu ni kwa ajili ya umauti wetu wenyewe.
Because we're the friend of the world, is for our own death. We know there are many people, those who don't believe in Christ.
Tunafahamu kwamba kuna watu wengi ambao hawamwamini Kristo.
We know the life that they are living.
Tunafahamu maisha wanayoishi, tunafahamu.
We know it. So me and you, a born again Christian,
Kwa hiyo mimi pamoja nawe, Wakristo tuliozaliwa mara ya pili, tumepata kibali.
we are favored. It's a privilege to be chosen by grace.
Ni upendeleo kuchaguliwa kwa neema, kuchaguliwa kwa neema,
To be chosen by grace. To be chosen by grace.
kuchaguliwa kwa neema,
To be the children of God through Christ Jesus.
kuwa watoto wa Mungu kupitia Kristo Yesu.
What the meaning of being a child of God?
Ni nini maana ya kuwa watoto wa Mungu?
Because the only thing that can prove us
Kwa sababu kitu pekee cha kututhibitishia kujua
to know that we are true sons of God
kwamba sisi ni wana halisi wa Mungu
is where our desire lives.
ni matamanio yetu yako wapi?
If our desire is in knowing Him more,
Kama matamanio yetu yako katika kumjua yeye zaidi, ndiyo
yes, we can say we are the sons of God.
tunaweza kusema sisi ni wana wa Mungu.
But if our desire is out of knowing Him,
Lakini kama shauku zetu ziko tofauti na kumjua yeye,
the one who is eternal life in us,
yule aliye uzima wa milele ndani yetu,
we cannot say we are sons of God.
hatuwezi tukasema kwamba sisi ni wana wa Mungu.
Being a sons of God is being ready to learn about God,
Kuwa wana wa Mungu ni kuwa tayari kujifunza kwa habari ya Mungu na sio vitu vingine,
not other things. Because if you learn more about God,
kwa sababu ukijifunza zaidi habari za Mungu
the more light is dwelling in you.
ndivyo kwa kadiri nuru inaingia ndani yako, na nuru ikiingia moyoni mwako
When light dwells in your heart, is attracting the goodness of God
inavutia wema wa Mungu kwenye maisha yako.
in your life. All we know, silver and gold,
Wote tunafahamu fedha na dhahabu, nani aliyemmiliki wa hivyo?
who is the owner? It's God.
Ni Mungu.
But are we learning to know God?
Lakini tunajifunza kumjua Mungu.
Are we learning?
Je, tunajifunza?
We are saying we are Christian.
Tunasema sisi ni Wakristo.
Our desire is learning to know God, or
Je, shauku yetu ni kujifunza kumjua Mungu au la?
we cannot say we are Christian
Hatuwezi kusema sisi ni Wakristo kwa kusema tu ni Mkristo niliyezaliwa mara ya pili.
by saying I'm born again Christian and the basic of our need could be more in the things of the world.
Msingi wa mahitaji yetu uko zaidi katika vitu vya ulimwengu.
That's why we have many Christians.
Ndio maana tuna Wakristo wengi wanasema ni Wakristo, lakini Wakristo tu kwa jina, lakini katika uhalisia wako mbali na Mungu,
They are saying Christian, but they are Christian by name, but in reality, they are out of God. Because the true sons of God,
kwa sababu wana halisi wa Mungu
or the true children of God, or the true Christian, their desire is more in to know God,
au watoto halisi wa Mungu au Wakristo halisi, shauku yako iko zaidi katika kumjua Mungu, kumjua Mungu,
to know God, to deep in the things of God.
kuzama katika mambo ya kiungu, kwa sababu Wakristo halisi shauku yao
Because the true Christian, their desire is not more in having worth,
haipo zaidi katika kuwa na utajiri, kuwa na fedha, kuwa na magari,
having money, having cars, having all that a man you want, you need to have.
kuwa na vyote ambavyo mwanadamu anaweza kuhitaji kuwa navyo, kwa sababu haiwezekani mwanadamu
Because there is no way a man, he can manage the wealth of this world
akaweza kumiliki utajiri wa dunia hii
without God's power.
pasipokuwa na nguvu ya Mungu.
And which way that can make God's power to dwell in you
Na ni njia gani itakayofanya nguvu ya Mungu ikae ndani yako?
is through the word of God.
Ni kupitia neno la Mungu, ni kupitia neno la Mungu, na sio tofauti na hivyo.
Through the word of God. Not out of it. The proof of us to know
Uthibitisho wa sisi kujua
that we are children of God is how much we need to learn about God.
kwamba sisi ni watoto wa Mungu ni kwa kiasi gani tunahitaji kujifunza habari za Mungu.
A true Christian, the desire of a true Christian cannot be more in the human success.
Mkristo halisi, shauku ya Mkristo halisi haiwezi kuwa zaidi katika mafanikio ya kibinadamu.
The desire of a true Christian, a born-again Christian, the one who is full of the Holy Spirit inside,
Shauku ya Mkristo wa kweli, Mkristo aliyezaliwa mara ya pili, aliyejaa Roho Mtakatifu ndani yake, shauku yake
his desire cannot be more to get the things of this world.
haiwezi kuwa zaidi kupata mambo ya ulimwengu huu.
No, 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 no.
Hapana.
A true Christian,
Mkristo halisi, Mkristo aliyezaliwa mara ya pili, shauku yake
a born-again Christian, his desire would be more to know God.
itakuwa zaidi kumjua Mungu,
Because nothing is more valuable than knowing God.
kwa sababu hakuna cha thamani zaidi kuliko kumjua Mungu.
That's why to learn is great more than to speak.
Ndiyo maana kujifunza ni jambo kubwa kuliko kuzungumza.
To learn is a great thing more than to speak.
Kujifunza ndiyo jambo kubwa zaidi kuliko kuzungumza.
Anyone can speak.
Kila mtu anaweza kazungumza,
Anyone can talk whatever you want.
kila mtu anaweza kazungumza anachotaka kuzungumza,
But it's not anyone can love to learn.
lakini sio kila mtu anaweza kapenda kujifunza.
We have a Christian and a man of God who love to talk more,
Tunao Wakristo na watumishi wa Mungu wanaopenda kuzungumza zaidi,
not to have a quiet time to learn about God.
sio kuwa na muda wa utulivu na kujifunza habari za Mungu,
Because the work of learning about God
kwa sababu kazi ya kujifunza mambo ya kiungu
is the duty of all Christians.
ni wajibu wa Wakristo wote, kwa sababu kujifunza
Because to learn is making you a better person
kuna kufanya kuwa mtu bora zaidi na kuwa thabiti katika kila kitu.
and being pure in everything. To close your mouth and to learn about God
Kufumba kinywa chako na kujifunza habari za Mungu ndio jambo kubwa kuliko chochote hapa duniani.
it's a great more than anything in this world. But now,
Lakini sasa
Christian, they fight each other
Wakristo wanashindana wao kwa wao kupitia maandiko.
through scriptures. Men of God,
Watumishi wa Mungu,
We are fighting each other
Tunashindana sisi kwa sisi kupitia neno la Mungu.
through the word of God. This is a life we are living nowadays.
Haya ndio maisha tunayoishi siku hizi.
Christian, they are opening the Bible
Wakristo wanafungua Biblia zao
not for the benefit of relationship
si kwa faida ya kimahusiano kati yao wao na Mungu, lakini kuyajua maandiko ili kuwasahihisha ndugu wengine.
between them and God, but knowing the scripture to collect our fellow brothers. So the word of God was not for competition.
Kwa hiyo neno la Mungu halikuja kwa ajili ya mashindano.
The word of God was not for arguing.
Neno la Mungu halikuwa kwa ajili ya mabishano.
The word of God was not for debate.
Neno la Mungu haikuwa kwa ajili ya mjadala.
Our human debate will never take us anywhere.
Mijadala yetu ya kibinadamu haitatupeleka mahali popote.
What is more value to a Christian is to learn about God,
Ni kipi chenye thamani zaidi kwa Mkristo? Ni kujifunza habari za Mungu,
not to use a scripture to answer and to collect each other.
si kutumia maandiko kuwajibu wengine na kusahihisha wengine.
If you're a true preacher
Kama wewe ni mhubiri halisi kutoka kwa Mungu,
from God, you will focus in teaching the truth
utaelekeza dhamira katika kuifundisha kweli bila kushindana au kubishana na mtu yeyote,
without arguing with anybody, without looking who wrong, who is right.
bila kutafuta ni yupi aliye sahihi na ni yupi ambaye amekosea.
What are you going to benefit?
Utapata faida gani
After knowing me I'm wrong
baada ya kufahamu kwamba mimi nimekosea katika mafundisho yangu, baada ya kujua mtu fulani amekosea katika mafundisho yake?
in my teaching, after knowing somebody is wrong in his teaching, what are we going to get?
Ni kitu gani ambacho tutakipata?
What are we going to benefit?
Ni kitu gani tutanufaika?
There is no way we can benefit anything.
Hatuwezi kunufaika kwa jambo lolote.
Our benefit is in closing our mouths and to learn about God.
Faida zetu ziko katika kufumba vinywa vyetu na kujifunza zaidi habari za Mungu
To know the right way of worshiping God.
na kuijua njia sahihi ya kumwabudu Mungu,
To know the right way of worshiping God.
na kujua njia sahihi ya kumwabudu Mungu,
To know the pure prayer that is pleasing God.
na kujua maombi yaliyo sahihi ambayo yanampendeza Mungu.
In the quietness moment,
Katika wakati wa utulivu
it's very easy to discover the will of God.
ni rahisi sana ukagundua mapenzi ya Mungu.
That's why most of men of God nowadays,
Ndio maana watumishi wa Mungu walio wengi siku hizi wanahubiri
they are preaching and they don't know God's will.
lakini hawayajui mapenzi ya Mungu.
How can you know God's will?
Unawezaje ukayajua mapenzi ya Mungu wakati unasoma Biblia kwa ajili ya kuwasaisha ndugu zako?
Yet you are reading the Bible for collecting your brother? How can you know the will of God if you are reading the scriptures,
Unawezaje ukayajua mapenzi ya Mungu kama unayasoma maandiko, unafungua Biblia, si kwamba ujifunze habari za Mungu, bali kuwasahihisha wengine?
opening the Bible, not to learn about God, but to collect your fellow brother? That was not a main thing
Hiyo haikuwa dhima kuu
of Christ Jesus.
ya Kristo Yesu.
We learn about God
Tunajifunza habari za Mungu
when we close our mouth.
unapokuwa umefumba kinywa chako.
We close our mouths, we get more time to feed our heart the word of God.
Tunafumba vinywa vyetu na tunapata muda zaidi wa kuilisha mioyo yetu neno la Mungu,
So when we speak, it will be light, not collecting our brother.
ili tutakapozungumza sasa itakuwa ni nuru, si kwa nia kusahihishana ndugu zetu.
Anything that is dwelling in our heart is life.
Chochote kinachoingia mioyoni mwetu ni uzima,
But anything that is staying in our mind
lakini kinachokaa kwenye fikra zetu kinaleta machafuko.
is bring confusion. Okay.
Sawa,
If I preach a true gospel
nikiihubiri injili ya kweli na wewe ukahubiri injili sio ya kweli, na mimi nakusahihisha wewe,
and you are preaching false, and I'm collecting you, at the end of the day, it's only God who can judge all of us.
mwisho wa siku ndiye Mungu pekee mwenye uwezo wa kutuhukumu sisi.
It's better to a man of God
Ni afadhali kwa mtumishi wa Mungu
to be quiet and to teach what is truth.
awe kimya na afundishe iliyo kweli.
And the people of God, among the things that they need to know from children, men of God,
Na watu wa Mungu, kati ya vitu ambavyo wanahitaji kujua kutoka kwa watumishi wa Mungu
is the truth about God.
ni kweli inayomhusu Mungu.
Our work is to build the bridge
Kazi yetu sisi ni kujenga tu daraja
for all sons of God
kwa ajili ya watoto wote wa Mungu wamjue Mungu.
to know God. Our pure success in Christ Jesus is in learning about him, not out of him.
Mafanikio yetu halisi ndani ya Kristo Yesu yako katika kujifunza kwa habari yake, na sio tofauti na hapo.
The Bible is clear in the book of Joshua.
Biblia iko wazi katika kitabu cha Yoshua, kitabu cha Yoshua ile sura ya 24 na mstari wa 14,
The book of Joshua, chapter 24, I think it was 14 there. 14 up to 16.
Mstari wa 14 hadi wa 16.
Just go there.
Basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo.
Okay, you can see it. Joshua, prophet, he was teaching the people of Israel.
Unaweza kuona Yoshua nabii alikuwa anawafundisha wana wa Israel, alikuwa analifundisha kanisa kumwabudu Mungu, si kushindana.
He was teaching church to worship God, not to argue. No, to worship God.
Hapana, kumwabudu Mungu.
He was teaching them to worship God and to serve God.
Alikuwa anawafundisha kumwabudu Mungu na kumtumikia Mungu.
Why he was teaching them?
Kwa nini aliwafundisha?
Because he knows the duty of the leader.
Kwa sababu alijua wajibu wa kiongozi.
The duty of a leaders is to teach the children of God to know how to go before God,
Wajibu wa viongozi ni kuwafundisha watoto wa Mungu kujua namna ya kusogea mbele za Mungu, namna ya kumtumikia Mungu na namna ya kumwabudu Mungu katika kweli.
how to serve God, how to worship God in truth. That's why us as the leader and a Christian is we are not a Christian of knowing somebody is better.
Ndio maana sisi kama viongozi na Wakristo, si Wakristo wa kufahamu kwamba fulani ndio yuko bora.
Jesus, he was not arguing.
Yesu hakuwa anashindana.
Sometimes he was being quiet.
Wakati mwingine alikuwa akikaa kimya.
He was focusing to preach the truth.
Alielekeza dhamira katika kuihubiri kweli.
They were going there to ask many questions.
Walikuwa wanamwendea na kumuuliza maswali mengi.
Some questions were not answering.
Maswali mengine hakuwa na wajibu.
Why he was quiet?
Kwa nini alikuwa kimya?
Because he knows his duty.
Kwa sababu alijua wajibu wake.
His duty was not to fight,
Wajibu wake haukuwa kushindana,
was to bring the light of the word of God in the world, Meaning, to teach us to know the true way to go before God.
bali ni kuileta nuru ya neno la Mungu duniani. Maana yake kutufundisha sisi tuijue njia ya kweli ya kusogea mbele za Mungu.
The same thing Joshua, he's saying there.
Ni kitu hicho hicho pia Yoshua anakisema hapa. Basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambayo mnakaa katikati ya nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
You can see it. He's telling them, fear the Lord
Anawaambia mcheni Bwana
in faithfulness,
katika uaminifu,
not in arguing.
si katika mashindano.
And there he concludes in verse 15 there.
Na mstari wa 15 akawa anahitimisha pale,
He said, even me and my house, we cannot go to argue and fight to you
anasema hata mimi na nyumba yangu hatutashindana na kushindana na ninyi
when the time you will worship gods.
wakati ambapo mtakapoabudu miungu.
I cannot come to argue with you. But me personally,
Sintashindana na ninyi, lakini mimi binafsi
with my household, we serve the Lord.
pamoja na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
So you cannot serve God
Kwa hiyo hauwezi ukamtumikia Mungu na wakati huo huo unashindana.
at the same time you are fighting. You are fighting with your brother, sons of God.
Unashindana na ndugu zako, wana wa Mungu wanashindana wao kwa wao.
They are fighting each other. Christian arguing.
Wakristo wanabishana.
Member from this man of God.
Washirika kutoka kwa mtumishi huyu wa Mungu,
Our man of God is right.
mtumishi wetu wa Mungu ndio aliye sahihi,
Our member from another church, our man of God is right.
na washirika wa kanisa lingine wanasema mtumishi wetu ndiye aliye sahihi.
Christ didn't come to bring who is right, who is wrong.
Kristo hakutuletea kuangalia nani aliye sahihi na yupi asiye sahihi,
But he bring the true way
lakini alituletea njia ya kweli ya kumjua Mungu.
to know God. That's why Joshua, he told the people of Israel,
Ndio maana Yoshua akawaambia wana wa Israel,
that was church, It was a church.
ambayo lile lilikuwa ni kanisa, lilikuwa ni kanisa,
The church that God gave Moses.
kanisa ambalo Mungu alimpa Musa.
When Moses he died, the Bible is telling us, God, he trusted Joshua.
Musa alipofariki, Biblia inatuambia Mungu alimwamini Yoshua, akampatia lile kanisa aendelee kuliongoza kanisa.
He gave the church to keep leading the church. Joshua, he teach them
Yoshua akawafundisha kumwabudu Mungu, kumjua Mungu.
to worship God, to know God. He said, decide today
Akasema, amueni leo ni nani mtakayemtumikia.
who you will serve. That's Joshua said it.
Yoshua ndo alisema hivyo.
But for me, I'm advising you.
Lakini mimi nawashauri,
To worship God, to serve Him, faithfulness.
Mumwabudu Mungu, mtumikieni yeye kwa uaminifu.
You cannot serve God at the same time you want everyone to know you are better.
Huwezi ukamtumikia Mungu na wakati huo huo ukatafuta watu wajue kwamba wewe ndiye uliye bora zaidi.
No, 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 no.
Haiwezekani,
No, no, it cannot be like that.
haiwezi kuwa hivyo.
The only one he must know that you are better,
Mtu pekee wa kujua kwamba wewe ndiye uliye bora ni Mungu mwenyewe, kwa sababu Mungu ni mwenye haki.
it is God Himself. Because God is righteous. The Bible is telling us Jesus, he was not ministering in the temples.
Biblia inatuambia Yesu hakuwa anahudumu katika mahekalu, hapana, kwa sababu walimkataa,
No, no, no. Instead, because they reject him, he went to the desert preaching.
akaenda jangwani kuhubiri.
They were following him because he was not focusing with Pharisees.
Walikuwa wakimfuata Yesu kwa sababu hakuelekeza dhamira kwa Mafarisayo.
So what makes the more people to follow Jesus Christ?
Ni nini kilisababisha watu wengi wamfuate Yesu Kristo?
Because this man, he was teaching the word only.
Kwa sababu mtu huyu alikuwa anaifundisha kweli tu.
So people, they were following him.
Kwa hiyo watu wakawa wanamfuata,
Because when he was in synagogue,
kwa sababu walipokuwa ndani ya sinagogi
there was a arguing.
kulikuwa kuna mashindano.
He said, I cannot be here to argue.
Akasema siwezi kuendelea kuwa hapa katika mabishano,
I cannot be here.
sitaweza kuwa hapa, kwa sababu alijaribu kuwaambia iliyo kweli, lakini wao wakawa na maswali mengi, na mwisho wa siku kukawa na mabishano.
Because he was trying to deliver the truth, but them, they have a lot of questions. They arguing each other. So he realized, Jesus, this is not the work that my father he called me for.
Kwa hiyo Yesu akatambua hii si kazi ambayo baba yangu aliniitia, kushindana na Mafarisayo, kubishana na Wayahudi, kushindana au kubishana na makuhani.
To argue with Pharisees, to argue with Jews, to argue with priests.
Hapana,
No, he called me to teach the truth.
aliniita ili niihubiri kweli.
So he departed from them.
Kwa hiyo akajitenga nao,
He focused to teach what his father told him.
akaanza kufundisha kile ambacho baba yake alimtuma.
That's why he was just preaching the desert.
Ndiyo maana alikuwa anahubiri jangwani, alikuwa kule na katika maeneo mbalimbali.
He was just there. Different places. We don't see he was staying in the church.
Hatumwoni ikiwa amekaa ndani ya kanisa.
Why?
Kwa nini?
They reject him.
Walimkataa,
But people
lakini watu
following him.
wakamfuata.
Many priests, Pharisees, they started losing the member.
Makuhani wengi na Mafarisayo wakaanza kupoteza washirika wao.
Why?
Kwa nini?
Because when you focus to teach the truth,
Kwa sababu unapoelekea katika kuifundisha kweli tu, na kweli hiyo ni nuru,
truth is light. People that will follow you.
watu watakufuata,
They will follow you.
watakufuata wewe.
But are you focusing in preaching the truth?
Lakini umeelekea zaidi katika kuifundisha kweli, kwa sababu kama umebaki kwenye mabishano
Because if you're in arguing of the word of God saying this, you are saying this, everybody is saying this, is saying this.
kwamba neno la Mungu linasema hivi na huyu anasema hapana, linasema hivi, huyu anasema anasema hivi, huyu anasema hivi,
People, they be listening.
watu watakuwa wanasikiliza.
Okay, let us see the end of this debate.
Haya, sasa ngoja tuone mwisho wa mjadala huu.
So all of you will be foolish people.
Kwa hiyo wote mtakuwa wapumbavu tu.
Our main key
Dhima yetu kuu kama Wakristo, watoto wa Mungu,
as a Christian, children of God, is to learn to know how to serve God,
ni kujua kujifunza namna ya kumtumikia Mungu na namna ya kumwabudu Mungu, namna ya kuwa waaminifu na namna gani ya kwenda mbele za Mungu.
how to worship God, how to be faithful, and how to go before God. That's why Joshua is saying, I cannot argue with you.
Ndio maana Yoshua akasema, sintabishana na ninyi, sintawasahihisha, maamuzi yako kwenu.
I cannot collect you. The decision is yours. I've been teaching you years to years.
Nimekuwa nikiwafundisha miaka kwa miaka, lakini sasa ninawahimiza mtumikieni Bwana katika uaminifu.
But now, I insist you, serve the Lord in a faithful way. But if you serve gods, it's up to you.
Lakini kama mtatumikia miungu, hiyo ni juu yenu.
I can't have a debate.
Sitakuwa na mjadala, hapana.
No, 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 no. But me, myself, and my household, hallelujah, will serve the Lord our God.
Lakini mimi mwenyewe na nyumba yangu, haleluya, tutamtumikia Bwana Mungu wetu.
So meaning, serving God is a personal decision.
Kwa hiyo maana yake kumtumikia Mungu ni maamuzi binafsi.
Who is your mentor?
Ni nani aliye mwalimu wako?
Who is your spiritual father?
Nani aliye baba yako wa kiroho?
What the focus of your spiritual father?
Dhamira ya baba yako wa kiroho ni ipi?
What the focus of your teacher?
Dhamira ya mwalimu wako ni ipi?
If the focus of your teacher is to teach you to know God, that is the best teacher.
Kama dhamira ya mwalimu wako ni kukufundisha kumjua Mungu, huyo ni mwalimu aliye mzuri zaidi.
No matter how weak he is,
Haijalishi ni mdhaifu kiasi gani, lakini
but what is coming out from his heart is leading you to know God.
kinachotoka moyoni mwake, je, kinakuongoza katika kumjua Mungu?
Because God have never called the perfect people.
Kwa sababu kamwe Mungu hakuwahi kumuita mtu hakuwahi kuita watu walio wakamilifu.
He has never done that.
Hajawahi kufanya hivyo.
And he won't do that.
Na kamwe Mungu hatafanya hivyo.
Ever.
Kamwe hatafanya hivyo.
He won't do that. God has never called the perfect man.
Mungu hakuwahi kumuita mtu mkamilifu.
Because if God will call a perfect man,
Kwa sababu Mungu akimwita mtu mkamilifu, hawezi kwenda naye pamoja.
they cannot go together. Because who is under another one?
Kwa sababu ni nani atakayekuwa chini ya mwingine?
It cannot be.
Hilo haliwezekani.
But your teacher,
Lakini mwalimu wako
your pastor, your apostle, your prophet, what they are teaching you,
au mchungaji wako na mtume wako, nabii wako, wanakufundisha kitu gani?
If they are teaching you to learn about God,
Kama wanakufundisha kujifunza habari za Mungu na kumjua Mungu, ndio
to know God, yes, they are making you to become a better child of God.
wanakufanya kuwa mtoto bora kabisa wa Mungu.
But if your teacher, your mentor, your apostle, your pastors, they are teaching you more about the things of this world, they are destroying you.
Lakini kama mwalimu wako au mkufunzi wako au mtume wako au mchungaji wako wanakufundisha zaidi kwa habari ya vitu vya dunia hii, wanakuharibu wewe,
They are destroying you.
wanakuharibu.
The pure success is in knowing God.
Mafanikio halisi yako katika kumjua Mungu.
And how can you know God if your teacher he teach you about the things of the world?
Na unawezaje ukamjua Mungu kama mwalimu wako anakufundisha tu mambo ya ulimwengu huu?
Who say to have money and cars is bad?
Nani anayekwambia kuwa na fedha na magari ni jambo baya?
No, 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 no.
Hapana.
To have a house is very bad.
Kuwa na nyumba ni kitu kibaya sana?
No, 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 no.
Hakuna.
But our main is to know God.
Lakini dhamira yetu ni kumjua Mungu.
This only our protection lives.
Hapo ndipo usalama wetu ulipo.
My pastor is a true man of God.
Mchungaji wangu ndio mtumishi wa kweli wa Mungu.
The pastor of somebody is a true man of God.
Na mchungaji wa fulani sio mtumishi wa kweli wa Mungu.
He may be a true man of God.
Anaweza akawa ni mtumishi wa kweli wa Mungu
because unsettlement of leading about God,
kwa sababu ya kukosa utulivu wa kujifunza habari za Mungu, Akahubiri kitu kisicho sahihi.
he may preach the wrong. He may have the call of God.
Anaweza akawa kabisa ameitwa na Mungu, lakini kwa sababu ya kukosa tu utulivu wa kujifunza mambo ya Mungu,
But unsettlement of learning about God, he may start, you may see, he may start teaching the wrong thing.
unaweza kuona anaanza kufundisha mambo yasiyo sahihi.
Because in order you to have to teach the truth,
Kwa sababu ili uifundishe kweli,
it takes you to have a quiet moment
ila kuhitaji uwe na wakati wa utulivu
under the feet of Christ Jesus and to learn about God.
chini ya miguu ya Yesu Kristo na ujifunze kwa habari za Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu hawezi kufundisha
Because the Holy Spirit, he cannot teach unsettlement servant.
mtumishi asiye na utulivu.
He can't do that.
Hawezi kufanya hivyo.
That's why most men of God,
Ndio maana watumishi wengi wa Mungu tunapenda zaidi kuhubiri
we love to preach more than having a quiet moment with God.
kuliko kuwa na muda wa utulivu na Mungu.
Okay, if you're a man of God, you don't have a quiet moment to learn about God.
Sawa. Kama ni mtumishi wa Mungu na huna muda wa utulivu wa kujifunza habari za Mungu,
How your disciples, they can live that life?
wanafunzi wako wanawezaje kuishi maisha hayo?
How your sons, they can live that life?
Watoto wako wanawezaje kuishi maisha hayo?
They can live that life.
Hawawezi kuishi maisha hayo.
Because no guidance
Kwa sababu hakuna mwongozo ambao unawaelekeza
that is directing them about having a quiet moment to learn about God.
kwa habari ya kuwa na muda wa utulivu na kujifunza habari za Mungu.
That's why now many lambs, they are fighting now.
Ndio maana siku hizi kondoo wengi wanashindana sasa.
They're fighting everywhere.
Kuna mapigano kila mahali.
The lamb of this pastor,
Kondoo za mchungaji hawa
the lamb of this prophet,
na kondoo za nabii huyu, na kondoo za mwalimu huyu, na kondoo za nabii huyu.
the lamb of these teachers, the lamb of this prophet. All are just organ things.
Wote kumekuwa na ukorofi kila mahali, machafuko kila mahali.
Very confusing things. Who can save the church?
Ni nani atakayeliokoa kanisa?
It's only you and me.
Ni wewe tu na mimi,
If we be ready to be quiet
kama tutakuwa tayari kupata kuwa na ukimya
of and learn about God.
na kujifunza kwa habari ya Mungu.
Among the things I love in my life,
Kati ya kitu ambacho napenda kwenye maisha yangu mimi binafsi, mimi kama mimi,
personal, me as me, is to learn about God.
ni kujifunza kwa habari ya Mungu, kwa sababu kujifunza habari za Mungu
Because learning about God is making me safe.
kunanifanya niwe salama,
Not only the lamb, me to be safe.
si kondoo tu, mimi kuwa salama.
Jesus, he not have a big temple,
Yesu hakuwa na hekalu kubwa,
and there were many temples.
na kulikuwa na mahekalu mengi sana.
Why Jesus went to the desert?
Kwa nini Yesu alielekea jangwani?
Why people followed him in the desert?
Na kwa nini watu wakamfuata jangwani?
And all of us, we know the desert.
Na sisi wote tunafahamu jangwa.
Others, they were staying 3 days with eating,
Wengine walikuwa wanakaa siku 3 bila kula,
listening, learning under his feet.
wakisikiliza, wanajifunza chini ya miguu yake.
And that's why the Pharisees, they hate him.
Na ndiyo maana Mafarisayo walimchukia.
Why?
Kwa nini?
Because they were losing the member.
Ni kwa sababu walikuwa wanapoteza washirika wao.
Like nowadays, there are some pastors, they not start with other foolish things.
Kama vile siku hizi kuna baadhi ya wachungaji hawakuanza na mambo ya kipumbavu,
But because of loving the world,
lakini tu kwa sababu ya kuupenda ulimwengu
because of knowing pastor who is getting money through this way,
na kwa sababu ya kujua mchungaji fulani huwa anapata fedha kwa njia hii,
because this pastor is getting this money,
kwa sababu mchungaji huyu huwa anapata fedha,
because this prophet is going about this money,
kwa sababu nabii huyu naye hupata fedha kwa njia hii.
so even them, they take the same thing.
Kwa hiyo na wao wakachukua jambo lile lile.
And even some ministers,
Na hata baadhi ya watumishi fulani
they call prophet because of one thing, because people, they trust the prophet.
wanaitwa manabii kwa sababu ya kitu kimoja tu, ni kwa sababu watu wanawaamini manabii.
So even if the man is pastor,
Kwa hiyo hata kama mtumishi huyo ni mchungaji, anaanza kujiita yeye ni nabii ili kuwavutia watu,
he's calling a prophet to attract people. Because the name prophet is in peak now.
kwa sababu jina la nabii sasa lina nguvu zaidi.
Yes, it's in peak now. He's calling apostle because the name apostle is in peak.
Anajiita mtume kwa sababu jina mtume lina nguvu kwa sasa.
But when you look at the way he's preaching,
Lakini ukiangalia namna anavyohubiri, namna anavyotabiri, unajua huyu hapa, huyu ni mchungaji huyu, huyu ni mwalimu huyu.
the way he's prophesying, you know this one. No, he's a pastor. This one is a teacher. That's why others, I'm apostle and I'm a prophet and I'm a pastor.
Ndio maana wengine mimi ni mtume na ni nabii na ni mchungaji pia.
So you take all the calling.
Kwa hiyo unachukua wito wote huo.
May the Lord have mercy upon all of us.
Bwana aturehemu. Mungu aturehemu sisi sote.
And let God remain judge of all of us.
Na acha Mungu ndiye awe mwenye kutuhukumu sisi sote.
May the Lord sanctify us
Na Bwana atutakase pia na kutusafisha na atusaidie tujue namna ya kujifunza chini ya miguu yake kwa njia ya Roho Mtakatifu.
and purify us and help us to know how to learn under his feet through the Holy Spirit. Quiet moment.
Wakati muda wa utulivu
It leading us to the pure success in Christ.
unatuelekeza kwenda katika mafanikio halisi ndani ya Kristo.
Quiet moment is leading us to the pure of successful life in Christ.
Muda wa utulivu unatuongoza katika mafanikio halisi ndani ya Kristo.
The Bible is telling us in the book of James or Jacob,
Biblia inatuambia katika kitabu cha Yakobo
chapter 4 verse 1 up to.
sura ile ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Nitasoma. Vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko katikati yenu yatoka wapi?
Where the battle coming from?
Vita vinatoka wapi?
It's just here in your desire.
Anasema ni katika matamanio yenu.
You know, we are collecting each other because of member.
Unajua tunasaishana sisi kwa sisi kwa ajili ya washirika, na sio tofauti na hivyo.
Not out of it. Everyone is just afraid to lose the member.
Kila mtu anaogopa kupoteza washirika.
That's why, man of God, you say pastor every Sunday service,
Ndio maana watumishi wa Mungu, unaona wachungaji kila Jumapili, Jumatatu, Jumanne, kila siku ni ibada.
Monday, Tuesday, Wednesday is service. Where are you getting time with God?
Sasa unapata wapi muda na Mungu?
Where are you getting time?
Unapata wapi muda?
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday,
Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili tena ibada.
Friday, Saturday, and Sunday service. All is to keep the member
Yote ni kwa ajili ya kutetea, kuwatunza, kuwashikilia wale washirika na kukusanya sadaka.
and to collect the offering. That was not the meaning of Jesus Christ.
Hiyo haikuwa kusudi kuu la Yesu Kristo.
The main is people to know God
Dhima kuu ni watu wamjue Mungu
and to have intimacy with God.
na kuwa na ushirika na Mungu.
That's why sometimes the offering of member
Ndio maana wakati mwingine sadaka wanazotoa washirika
is make it lose our focus.
zinatufanya tupoteze lengo kuu.
What are you going to lose
Utapoteza nini
if you have just a one Sunday service
ukawa na ibada moja tu ya Jumapili
and they use the Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday until Friday to learn about God?
na ukatumia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa kujifunza kwa habari ya Mungu, ukajifunza habari za Mungu, ukapata muda wa utulivu, ukasoma neno na kuomba na kujua
To learn about God. Having a quiet moment to read the word, to pray, and to know what God wants to speak to his children.
Mungu anataka azungumze nini na watoto wake.
How can you protect
Unawezaje kulinda
the children of God if you're not protected?
watoto wa Mungu kama wewe mwenyewe hauna ulinzi?
I'm talking to somebody here.
Nazungumza na mtu hapa, nazungumza na mtu.
I'm talking to somebody. Where are you getting power
Unapata wapi nguvu
of praying for people from Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday?
ya kuwaombea watu Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi?
Where are you getting power? Where?
Unapata wapi nguvu hiyo?
Tuesday service,
Jumanne ibada,
Thursday service, Friday
Alhamisi ibada, Ijumaa nayo ibada pia, ibada,
service, Saturday service, Sunday service.
Jumamosi ibada, Jumapili pia ibada.
Where are you getting that energy?
Unapata wapi hiyo nguvu?
Where?
Wapi?
Sometimes I'm wondering,
Unajua wakati mwingine nashangaa, Bwana na atusaidie,
may the Lord help us. Because our main thing
kwa sababu kusudi letu la msingi ambalo Mungu ametuitia
that God called us for is to make his children, those who don't know God, to have intimacy with God.
ni kuwafanya watoto wake wasiomjua Mungu wawe na ushirika na Mungu.
That's why the work of the Holy Spirit
Ndio maana kazi ya Roho Mtakatifu
is to teach us a man of God,
ni kutufundisha sisi watumishi wa Mungu ili na kutusaidia sisi ili kuelewa kweli iliyofichika ndani ya neno la Mungu.
to help us to understand the hidden truth with inside the Word of God. I repeat again.
Narudia tena,
The main work of the Holy Spirit is to help us, a man of God, to know the hidden truth that is inside the Word of God.
kazi kubwa ya Roho Mtakatifu ni kutusaidia sisi watumishi wa Mungu kujua kweli iliyofichika iliyo ndani ya neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni fumbo.
Because the Word of God is parable. The one who can open up
Wa kuifunua hiyo fumbo ni Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu hawezi kabisa kutusaidia tofauti na tukiwa na muda wa utulivu.
is the Holy Spirit. And the Holy Spirit, he cannot help us and out of quiet moment. That's why now, men of God, we have out of our own creativity about money.
Ndio maana watumishi wa Mungu wengi siku hizi tuna mabunifu mengi kwa habari ya namna ya kupata fedha.
Out of creativity.
Tuna mabunifu mengi sana, ubunifu mwingi sana.
To get money. If we have money
Haya sasa, tukipata fedha na tukawapoteza hao watoto wa Mungu,
and lose the children of God, what? What else?
itakuwaje sasa?
What a beautiful success
Ni mafanikio gani yaliyo mazuri
of teaching the children of God to know God.
ambayo hupatikana katika kuwafundisha watoto wa Mungu kuijua kweli.
What a beauty success
Ni mafanikio mazuri kiasi gani kwa mtumishi wa Mungu
to a man of God to teach the children of God to know the truth about God.
kuwafundisha watoto wa Mungu kumjua, kuijua kweli kuhusiana na Mungu.
Jacob said, James said, where this battle coming from among you?
Yakobo anasema, Yakobo anasema mapigano au vita vinatoka wapi katikati yenu?
This man is man of God.
Kati ya mtumishi huyu wa Mungu na mtumishi huyu wa Mungu.
And you are a Christian.
Na ni Wakristo ninyi, ni watumishi wa Mungu.
And you are a servant of God. You know, this is not right.
Unajua wewe, hili sio sahihi, hili sio sahihi, wewe hauko sahihi.
You is not right. You is not right. God has never appointed a man of God who is judge.
Mungu hajawahi kumteua mtumishi wa Mungu ambaye atakuwa wa kuwahukumu wengine.
He has never done that.
Hajawahi kufanya hivyo kamwe, hajawahi kufanya hivyo.
He has never done that. That is God.
Huyo ndiye Mungu.
God, he called his servant
Mungu amewaita watumishi wake
to utter the things of God,
ili kutenda mambo ya kiungu,
to utter his things,
kuyazungumza mambo yake, mambo ya kina sana,
the deep thing. Because remember, even the main key of God to send Jesus Christ
kwa sababu kumbuka hata dhima kuu iliyomfanya Mungu amtume Yesu Kristo hii ilikuwa ni kuyahuisha mahusiano
is to restore the relationship that was lost
yaliyopotea
there in the beginning.
pale mwanzo.
That was the main key.
Hiyo ndio ilikuwa dhima kuu,
To restore our relationship
kuyahuisha tena mahusiano yetu yaliyopotea mwanzo
that was lost in the beginning through Adam and Eve.
kupitia Adamu na Eva.
So meaning, still the main key of God
Kwa hiyo maana yake bado kusudi la msingi la Mungu
is to see his children, they have intimacy with him.
ni kuwaona watoto wake wanakuwa na ushirika wa kina sana na yeye.
And how can you have intimacy with God
Na tunawezaje kuwa na ushirika wa ndani sana na Mungu
without having quiet moment to learn about God?
bila kupata muda wa utulivu na tukajifunza mambo ya kiungu?
And how we can learn about God if our leader, they can teach us about that?
Na tunawezaje kujifunza mambo ya kiungu kama viongozi wetu hawatatufundisha mambo hayo?
Now members,
Siku hizi washirika nao, hata wao pia wana roho ile ile.
even them, they have the same spirit. This man of God, he love money.
Huyu mtumishi wa Mungu huyu anapenda sana fedha, huyu anapenda wanawake sana.
This one is a womanizer. This man of God is a liar.
Huyu mtumishi wa Mungu huyu yeye ni mwongo.
This man of God is... That's a member now.
Hao ni washirika sasa, ni washirika hao,
That's a member. The same spirit from us men of God, of collecting each other, draws to the member.
roho ile ile ambayo imetoka kwetu sisi watumishi wa Mungu ya kusahihishana inawaendesha na washirika pia.
Now member, that one is a womanizer man of God.
Sasa washirika nao, yule yule anapenda sana wanawake, yule mtumishi wa Mungu yule,
That one, he was good.
na yule mwingine alikuwa mzuri, sasa ameiacha njia ya Mungu.
Now he left the way of God. As if God, he told you
Utadhani Mungu amekwambia kwamba kuna mtu ameacha njia ya Mungu.
that somebody left the way of God. Even us, men of God, we are saying that one is not the way of God.
Hata sisi watumishi wa Mungu tunasema yule ameacha njia ya Mungu.
Even us.
Hata sisi watumishi.
But in reality, in desired way of the things,
Lakini katika uhalisia ni namna ya matamanio ya vitu
it went far.
ikaenda mbali zaidi, na mapepo nayo yameanza kuzungumza uongo pia.
And the demon now, they become lies now, demon, complete. That I am a pastor so-so.
Mimi ni mchungaji fulani.
Yet Jesus, when he was casting demon in the temple, when demons had to speak, he said, shut up your mouth.
Wakati Yesu alipokuwa anakemea mapepo pale hekaluni, na mapepo alipoanza kuzungumza akasema, fumba kinywa na mtoke.
Come out. But now demon take the chance the same way.
Lakini siku hizi mapepo yamechukua nafasi hiyo hiyo, na wao wanajiita sasa watumishi wa Mungu.
They are calling themselves men of God. Member, they have the spirit of of saying somebody he left God.
Washirika wana roho ya kusema mtu fulani amemwacha Mungu na fulani pia naye amemwacha Mungu.
Somebody left God. Member, they don't have time with God.
Washirika wao pia hawana muda na Mungu, na sisi watumishi wa Mungu hatuna muda na Mungu, tunasaishana sisi kwa sisi, tunatafuta ni yupi aliyekosea.
And us men of God, no time with God. We collect each other. We are looking who did wrong. We cannot go in quiet and a wise way
Hatuwezi kwenda kwa ukimya na kwa hekima na kuwasaidia ndugu zetu hao, kwa sababu ufalme wa Mungu lazima ujengwe katika ushirika.
to help our fellow brother. Because the kingdom of God must be built in unity. But because that man has many members,
Lakini kwa sababu yule mtumishi ana washirika wengi, sasa unasimama, Bwana amesema nami, nilikuwa nikiomba,
so you stand up. The Lord spoke to me. I was praying. I saw somebody appearing.
nami nikamwona mtu fulani akitokea, kamwona mtume fulani.
Apostle so-and-so. The Lord was warning me.
Bwana akawa ananionya, akasema zungumza na mtu huyu, ameiacha njia yangu.
Say, talk to this man. He has left my way. Hallelujah.
Haleluya.
But if he's hearing me now, God is said, you have lost his way.
Lakini kama ananisikia sasa, Bwana anasema umeiacha njia yake.
It's a lying.
Huo ni uongo.
God don't have kind of that principle.
Mungu hana kanuni kama hiyo.
When God is sent, when Ezekiel, he was against God.
Hezekia alipokuwa amefarakana na Mungu, Biblia inatuambia Mungu akamtuma nabii Isaya kwa hekima aende nyumbani kwake azungumze, jiandae, maana siku za kufariki kwako zimekaribia sana, kwa sababu umefanya 1, 2, 3.
The Bible is telling us, God is sent Prophet Isaiah in wise way to go in his house to talk. Prepare yourself, because the day of your death is so closer because you did 1, 2, 3, 4. And the king he received the truth.
Na mfalme Hezekia akaipokea ile kweli, akasema,
He said, I know this message is from God.
ninajua ujumbe huu umetoka kwa Mungu.
He went to God.
Akamwendea Mungu, akamwomba Mungu,
He asked God. And the God, he forgave him. He had many years.
na Mungu akamsamehe, akamwongezea miaka mingine.
But nowadays, I'm hearing the man of God, somebody, even you mention the name,
Lakini siku hizi ninasikia mtumishi wa Mungu fulani, unalitaja mpaka jina kabisa, hata jina,
even the name, he will die.
atakufa.
As if the name die is easy thing.
Kana kwamba kutamka neno kufa ni kitu rahisi.
You know, when you speak to a man of God, he will die,
Unajua, unapozungumza na kumsemea mtumishi wa Mungu kwamba utakufa,
you are sending the fear
unatuma roho ya hofu
to his life.
kwenye maisha yake.
And I cannot build the kingdom of God alone.
Na siwezi kuujenga ufalme wa Mungu peke yangu.
I cannot do that.
Siwezi kufanya hivyo.
You cannot do that.
Na wewe huwezi kufanya hivyo.
If it is true God has showed you,
Kama ni kweli Mungu amekuonyesha, labda
maybe he may die because of the punishment of God,
anaweza akafa kutokana na hukumu ya Mungu,
or there's some wrong he did, or some hidden destruction.
au kuna makosa ambayo amefanya, au kuna uharibifu wa siri.
Why should not go wisely?
Kwa nini usimwendee kwa hekima?
In a wise way.
Kwa njia tu ya hekima,
In a wise way.
kwa namna ya hekima.
Ask appointment.
Omba kukutana naye.
If other member they get chance to talk to a man of God, they can get time to talk to him face to face.
Kama washirika wake wanaweza kupata nafasi ya kuzungumza naye uso kwa uso, inakuwaje wewe ambaye ni mchungaji?
How about you, a pastor? How about you, prophet?
Vipi wewe nabii?
If you go there,
Ukimwendea
he will listen you more.
atakusikiliza zaidi.
Nakwambia wewe apostle, umeacha njia ya Mungu, geuka. Wewe apostle, nakwambia Mungu anasema usiku manane. Ha? We cannot.
Haiwezekani.
The focus is just desire of the flesh.
Dhamira ya msingi hapo ni mambo ya kidunia tu.
You want his member to come to your life.
Ni kwa sababu nataka washirika wake waje kwako.
We must teach people to learn about God.
Lazima tuwafundishe watu wajifunze kwa habari ya Mungu.
Who is perfect?
Ni nani aliye mkamilifu?
You know, there are some others.
Unajua kuna wengine wanawasaisha watumishi wa Mungu, wanapenda fedha,
They are collecting men of God. They love money. But in their page,
lakini katika kurasa zao
they wrote toa sadaka yako, fungu lako la kumi, in their page of Facebook.
katika kurasa zao za mitandao ya kijamii kama Facebook, unaona kuna tangazo linapita pale.
You see the banner there. So if certain like money, so who you like who?
Sasa kama umesema yule anapenda fedha, inakuwaje wewe hapa?
Why you put this banner here?
Kwa nini umeweka tangazo hilo hapo?
Lies is collecting a lies.
Mwongo anamsaisha mwongo.
May the Lord help us.
Bwana atusaidie.
If you're a member of any church,
Kama wewe ni mshirika wa kanisa lolote, acha nikwambie kitu kimoja.
let me tell you one thing. Love your mentor.
Mpende mwalimu wako.
Pray.
Omba.
If there anything is not good,
Kama kuna chochote ambacho sio kizuri, omba.
pray. God is a God who hears our prayer.
Mungu ni Mungu anayesikia maombi yetu.
God can sanctify us,
Mungu anaweza akatutakasa, anaweza akatusafisha na anaweza kutubadilisha.
can purify us, can change us. Who cannot fall?
Ni nani ambaye hataanguka?
Who cannot fall?
Nani ambaye haanguki?
Others, they are following in lust.
Wengine wanaanguka katika tamaa mbaya,
As they are falling down in lies.
wengine wanaangukia katika uongo,
Others are following man desire the flesh.
wengine wanaangukia katika tamaa ya mambo ya mwilini na vitu vya namna mbalimbali, lakini bado kuna rehema na nafasi ya pili, na hakuna mwisho wa nafasi ya pili
And different things. But still, there is the mercy and second chance, and there's no end of second chance to back in position.
kurudi katika nafasi.
We believe prayer can change,
Tunaamini maombi yanaweza kubadilisha,
but it cannot change a man of God.
lakini hawezi kumbadilisha mtumishi wa Mungu.
If a man of God can pray for you and you can change,
Kama mtumishi wa Mungu anaweza akakuombea na wewe ukabadilika, hata wewe unaweza ukamwombea pia na ukambadilisha mtumishi wa Mungu.
even you can pray and God can change a man of God. Because who is above all of us?
Kwa sababu ni nani aliye juu yetu sisi sote?
It's not our prayer, but God.
Sio maombi yetu, bali ni Mungu.
Peter was in jail
Petro alikuwa gerezani
because he teach people to know that even him he needed their prayer.
kwa sababu aliwafundisha watu wajue kwamba hata yeye mwenyewe Petro anahitaji maombi yao.
So when he was in jail, church prayed and God answered prayer and sent the angel
Kwa hiyo alipokuwa gerezani, kanisa likaomba na Mungu akayajibu maombi yao na akatuma malaika
to deliver him.
kwa ajili ya kumkomboa.
Continue the book of James.
Naendelea kwenye kitabu kile cha Yakobo sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili. Vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko katikati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katikati ya viungo vyenu? Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuoneana wivu wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi.
Do you get it?
Naona
I said you are fighting each other
anasema mnashindana ninyi kwa ninyi kwa ajili ya matamanio na hamna muda wa kuomba.
for the desire, and you don't have the time to pray. You are reading the Bible to get the picture, the scripture of how to answer your fellow brother.
Unaisoma Biblia ili upate andiko ya namna ya kumjibu ndugu mwingine.
Where the wisdom?
Hekima iko wapi?
Where our wisdom?
Hekima zetu ziko wapi?
Because when God is calling a person,
Kwa sababu Mungu anapomwita mtu anampatia na hekima.
He's giving the wisdom. You know, when I was growing, when I was still immature in Christ,
Unajua, wakati nilipokuwa bado sijakuwa vizuri katika Kristo,
I used to live that life
niliishi maisha ya namna hiyo
when I was still immature,
wakati ambapo bado nilikuwa sijakuwa,
of collecting men of God and other stuff,
maisha ya kuwasaisha watumishi wengine wa Mungu na kutafuta tafuta nani ambaye amekosea na yupi ambaye hajakosea.
and following who is wrong, who is right. Until God, He take over.
Ni mpaka Mungu akachukua nafasi,
But He take over when He called me in the mountain.
lakini alichukua nafasi pale aliponiita mlimani, na mpaka sasa kila mwaka nakuja katika mlima huu kujifunza zaidi habari za Mungu,
And until now, every year, I'm coming this mountain to learn more about God. Because think those years, I've learned one thing, that God is after teaching his children to know him.
kwa sababu tangu miaka yote hiyo nimejifunza kitu kimoja, kwa sababu Mungu anatafuta zaidi watoto wake wajifunze kujua kwa habari zake.
The life of collecting each other is very bad life ever.
Maisha ya kusaishana sisi kwa sisi ni mabaya kuliko.
Because it's making us to lose the focus.
Kwa sababu yanatufanya tupoteze lengo la msingi.
And God is hating unwisdom of collecting one another.
Na Mungu anachukia kukosa hekima hiyo ya kusahihishana sisi kwa sisi.
I'm a man that I meet with a man of God.
Mimi ni mtumishi ambao nimekutana na watumishi wengi sana wa Mungu.
And a man of God.
Watumishi wengi sana wa Mungu.
Last year, almost 50 men of God.
Mwaka uliopita ilikuwa ni zaidi ya watumishi 50.
They came in the empire of God
Walikuja katika ile himaya ya Mungu
to ask God wisdom.
ili kuomba hekima ya Mungu.
I just advise them wisely
Nikawashauri kwa hekima
according to what Holy Spirit helps me.
kulingana na jinsi Roho Mtakatifu alivyonisaidia.
Others, I pray for them
Wengine niliwaombea kwa hekima.
in wise way. I have never announced.
Sikuwahi kutangaza kabisa.
Oh, you know that man of God, he came to me.
Unajua yule mtumishi wa Mungu alikuja kwangu.
Oh, I saw, so, so, so. We must protect each other.
Lazima tulindane sisi kwa sisi.
Church cannot be church
Kanisa haliwezi kuwa kanisa pasipo hekima
without a wisdom and a quiet moment learning about God.
na wakati wa utulivu na kujifunza mambo ya kiungu.
We are enjoying the preaching in the church.
Tunafurahia kuhubiri kanisani, kuhubiri kanisani.
Preaching in church. But among the beautiful time to a Christian
Lakini kati ya muda ulio mzuri zaidi kwa Mkristo ni wakati wa kujifunza zaidi kwa habari za Mungu.
is to learn more about God. The Bible is telling us the thing that God gave Joshua
Biblia inatuambia kitu ambacho Mungu alimpa Yoshua ambacho kilikuwa na thamani zaidi ilikuwa ni neno.
and was more value. It was the word. The word.
Neno.
Hold the word of this book.
Shika neno, maneno ya kitabu hichi, yasome, yatafakari.
Read it. Meditate it. Meditate is not saying No.
Tafakari sio kusema Hapana.
Within your heart.
Anasema moyoni mwako yatafakari mchana na usiku, ili kwamba ufanikiwe katika njia uiendeayo.
Meditate it daily and night so that you can succeed in the way that you are going. I said one thing.
Nasema kitu kimoja,
The pure success
mafanikio halisi
in Christ Jesus.
ndani ya Kristo Yesu.
Meditate it daily and night
Tafakari mchana na usiku,
so that you can succeed
ili kwamba uweze kufanikiwa
in the way that you are going.
katika njia uiendeayo.
If God is so, the word can make a person to succeed.
Kama Mungu ameona kwamba neno linaweza kumfanya mtu akafanikiwa, ndio maana neno la Mungu si kwa ajili ya kumbadili mtu fulani, ni kwa ajili ya kukubadilisha wewe kwanza.
That's why the word of God is not for changing somebody. It's for changing you first. Even though there are some challenge cannot change at your time, because God has never called a perfect person.
Hata kama kuna baadhi ya changamoto haziwezi kubadilika kwa wakati wako, kwa sababu kama Mungu hakuwahi kuwaita walio wakamilifu, sisi sote
All of us, God is changing slowly, slowly,
Mungu hutubadilisha taratibu ili kwamba
so that we should not count as a righteous.
tusijihesabie haki.
You may pray for something years to years.
Unaweza kuomba jambo fulani miaka kwa miaka, wengine wanakombolewa, lakini wewe umebakia pale pale.
Others they are getting deliverance, but you are remaining there. Be quiet.
Kuwa kimya, usilalamike, jifunza kwa habari ya Mungu.
Don't complain. Learn about God. This is a place a pure success is stayed.
Hapo ndipo mafanikio yetu halisi yalipo, na sio tofauti na hivyo.
Not out of it. I know you're watching me this moment all the way from mountain prayer.
Najua unanitazama wakati huu, niko katika mlima wa maombi,
I'm delivering what the Holy Spirit gives me.
ninakupa ujumbe alionipa Roho Mtakatifu.
You are a man of God watching me.
Ni mtumishi wa Mungu unanitazama,
You are a children of God, you are watching me.
ni mtoto wa Mungu unanitazama, ni mshirika katika makanisa, washirika katika makanisa mbalimbali.
You are a member of different churches. You are so precious before the eyes of God.
Ninyi ni wa thamani sana mbele za macho ya Mungu, ni wa thamani sana, wa thamani sana.
Very precious. Very precious. And I'm praying for you so this word can bring a comfortability
Nami nawaombea ili kwamba neno hili liweze kuleta hali ya utulivu moyoni mwako.
in your heart. James is saying,
Yakobo anasema,
where this battle coming from?
vita vyatoka wapi?
Where this collecting each other coming from?
Huku kusahihishana kunatoka wapi?
Nothing else more than members.
Hakuna cha ziada zaidi ya kutaka washirika.
When you saw a member of somebody who is rich,
Unapoona mshirika wa mtu fulani ambaye huyo mshirika ni tajiri, amekuja kanisani kwako na anakwambia nimetoka kwa mchungaji fulani.
he came to your church and is telling you, I'm come from the pastor so and so.
Okay, that pastor.
Yule mchungaji yule,
Okay. I think he has left the way of God.
yule ameiacha njia ya Mungu.
You want him, you want her
Ni kwamba unamtaka huyo mshirika
to be on your side so you can have more offering.
awe upande wako ili upate sadaka zaidi.
It is a sin before God.
Hiyo ni dhambi mbele za Mungu.
If you want to help that member,
Kama unataka kumsaidia huyo mshirika, msikilize,
just listen, pray for, done.
mwombee, ishi hapo.
The issue of he will be in your church or there, that is a choice.
Hilo swala la kwamba abakie kanisani kwako au kwenye kanisa lilotoka, hilo ni chaguo lake yeye mwenyewe, ni chaguo lake.
That is a choice. That's why I'm even in the ministry.
Ndio maana mimi hata katika huduma sijawahi kumwita mshirika yeyote au kumpigia simu.
I've never called any member or to call the phone. No, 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 no.
Hapana, ninakufundisha neno la Mungu.
I teach you the word of God. My part has gone.
Nafasi yangu nimemaliza.
So you went to another pastor.
Ukienda kwa mchungaji mwingine, naye ataifanya kazi yake.
He will do his work. He will another work. To remain there to settle is your choice.
Wewe kubakia kule kwa mtumishi, hiyo ni chaguo lako wewe mwenyewe.
By taking the phone.
Lakini kuchukua simu, hello binti yangu, sikuoni kanisani, kwa nini?
Hey, hello, my daughter. I'm not singing the church. Why? You know I've seen the devil.
Unajua nimemwona shetani, nimemwona shetani amekukamata.
I've seen the devil catching you. Huh? But when you were there, no devil was catching.
Lakini alipokuwa kanisani kwako hakuna shetani alimkamata.
When he left, you saw the devil catching her.
Alipoondoka tu umemwona shetani amemkamata.
You shall know the truth, and the truth shall set you free.
Mtaijua kweli, nayo kweli itakuweka huru.
That's why in this ministry, we are helping even the man of God,
Ndio maana katika huduma hii tunawasaidia hata watumishi wa Mungu na zawadi za namna mbalimbali, kwa sababu ufalme wa Mungu hatutaweza kujenga peke yetu.
a different gift, because the kingdom of God we cannot build alone. Even if God will make me his true servant,
Hata kama Mungu atanifanya kuwa mtumishi wake wa kweli,
I may have any to teach all the Christians in all world.
je, nina uwezo wa kufundisha Wakristo duniani kote?
I have that ability to listen one on one all in the world.
Je, ninaweza kusikiliza dunia yote mtu mmoja mmoja?
Because I'm a true man of God, I'm only me.
Kwa sababu mimi ndio mtumishi wa kweli wa Mungu, ni mimi peke yangu.
So I'll be able to listen every person
Je, nitaweza kumsikiliza kila mtu
who will want to meet with me one on one.
atakayetaka kukutana na mimi uso kwa uso?
Those that I meet with them,
Hao tu niliokutana nao
he's tired.
wanachosha, unachoka.
He's tired. Read the book of Exodus there, they will tell you.
Wewe kasome kitabu cha Kutoka, kitakwambia, watakwambia.
They will tell you. Jethro said,
Yethro akasema, Musa, utakufa, utakufa.
Moses, you will die. You will die. How about if God will make you only 2 7 in the world?
Sasa itakuwaje Mungu akikufanya wewe kuwa ndio mtumishi pekee wa kweli duniani kote?
Just one day to attend people.
Yaani siku moja tu kuwahudumia watu, kesho tu umeondoka.
Tomorrow you are gone. Let us have a quiet moment
Hebu acha tupate muda wa utulivu na kujifunza habari za Mungu na kulisaidia kanisa kujua Mungu kuliko kitu kingine chochote.
to learn about God and help the church to know God more than anything. About knowing the weakness of this pastor,
Kwa habari ya kujua udhaifu wa mchungaji huyu, Mungu kamwe hajawahi kuita mtu mkamilifu, kamwe.
God has never called the perfect person. Never. Even Jesus said, no one is good.
Hata Yesu mwenyewe anasema hakuna aliye mwema, ni Mungu peke yake tu.
It's only God Father. As long as you are living on earth, no man is good.
Kwa kuwa tunaishi hapa duniani, hakuna mtu aliye mwema, ni Mungu peke yake.
It's only God. And the good that we are doing,
Na mema yale tunayoyafanya
it is not with our ability.
si kwa uwezo wetu sisi,
It's the God who is within us, not out of it.
ni Mungu aliye ndani yetu, na sio tofauti na hivyo.
Even me, I do giving, I help people, I take others to the school.
Hata mimi huwa natoa, nawasaidia watu, napeleka wengine mashuleni, lakini si mimi,
But it is not me, because I was not doing it before.
kwa sababu hapo kwanza sikuwa nafanya hivyo.
So it is Christ himself.
Kwa hiyo ni Kristo peke yake.
You know me, I'm a best giver.
Unajua mimi ndio mtoaji mzuri zaidi kuliko mtumishi yoyote wa Mungu.
More than any man of God. So if you're best giver,
Haya, kama wewe ndio mtoaji bora sasa, inakuwaje sasa kama ndio mtoaji bora wewe?
okay, if I'm a best giver, so to be a best giver will take you to heaven.
Je, kukutoa zaidi kuwa bora katika kutoa kutakupeleka mbinguni?
It's only God he knows.
Ni Mungu peke yake ndiye anayejua.
Not God.
What is your life out behind your giving?
Maisha yako ni yapi tofauti na huko kutoa?
Behind your giving.
Nyuma ya kutoa kwako.
What is your life?
Maisha yako yakoje?
Because what you did is good. What is behind your life?
Ulichokifanya ni kweli ni kizuri, lakini nini kilicho nyuma ya maisha yako?
All of us, we are struggling something
Wote tunateseka kwenye jambo fulani nyuma ya kuhubiri kwetu, nyuma ya kule kuhubiri kwetu.
behind preaching. Behind preaching. All men of God in the world, there is something we are suffering.
Watumishi wote wa Mungu duniani kote, kuna kitu ambacho tunapata nacho shida.
We cannot vomit.
Hicho hatuwezi kukisema.
Even sometimes to tell even our brothers.
Wakati mwingine hata kuwaambia ndugu zetu, kwa sababu ukimwambia mchungaji yoyote kwamba mimi napitia hili, kesho atakutangaza.
Because if you tell one of the pastor, I'm going through this, tomorrow you announce, I made one of man of God.
Unajua watu wa Mungu,
That's why, men of God, we are dying with our problem.
ndio maana watumishi wa Mungu tunakufa na matatizo yetu,
We are dying with our problem.
tunakufa na shida zetu.
If you tell the member, hey, it's a problem.
Ukimwambia washirika ni tatizo hilo,
But we thank you, Holy Spirit.
lakini tunamshukuru Roho Mtakatifu, anatutia moyo kuendelea kusonga mbele
He's encouraging us to keep moving forward, not to meditate what we are going through, but to preach the truth.
na sio kutafakari hali tunazopitia, lakini kuihubiri kweli.
One on one of a challenge is coming out, coming out,
Kila mmoja changamoto yake inaondoka, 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 kila siku baada ya siku.
coming out, the day after day, the day after day. There is something behind our giving.
Kuna kitu nyuma ya kutoa kwetu,
There is something behind our preaching.
kuna kitu kilicho nyuma ya kuhubiri kwetu tunapata nacho shida.
We are suffering for. There is something behind our deliverance.
Kuna kitu nyuma ya huduma zetu za ukombozi,
We are suffering for.
kuna kitu tunapata nacho shida.
All men of God in the world.
Watumishi wote wa Mungu duniani kote, wote,
Oh, but glory belongs to Jesus.
lakini utukufu ni kwa Yesu.
That's why he gives us Holy Spirit
Ndio maana alitupa Roho Mtakatifu ili wakati wa udhaifu wetu, wakati wa changamoto, atutie nguvu kuendelea kuhubiri, ingawa nyuma kuna changamoto tunakabiliana nazo.
in the time of weakness, in the time of challenge, to strengthen us, to keep preaching, even though behind we are facing challenge. God did not call us
Mungu hakutuita
to fight each other,
ili tushindane au kupigana sisi kwa sisi, kusaishana sisi kwa sisi.
to collect each other. That's why James is saying,
Ndio maana Yakobo anasema, vita vyatoka wapi?
where this battle coming from? Where this jealous coming from?
Wivu watoka wapi?
Who is perfect?
Ni nani aliye mkamilifu?
No one.
Hakuna hata mmoja.
All human being, even member of the church,
Wanadamu wote, washirika ndani ya kanisa,
our sons in Christ,
watoto wetu ndani ya Kristo, sisi watumishi wa Mungu, sisi sote
us men of God, all of us, we need help.
tunahitaji msaada.
If I, man of God, I may help my spiritual sons,
Kama mimi mtumishi wa Mungu nikamsaidia mwanangu wa kiroho, hata mimi pia najua kuna mtu ambaye ananisaidia.
even me, you know that someone is helping me. Why God call us, we are going to submit in other authority?
Kwa nini Mungu anatuita alafu tunajitiisha kwenye mamlaka zingine?
Why?
Kwa nini?
Because we know
Kwa sababu tunajua
sometimes you need to vomit to somebody.
wakati mwingine kuna mtu unatakiwa umweleze mambo yako.
I'm talking to somebody here.
Nazungumza na mtu mahali hapa.
Others, men of God, they have left their wife.
Watumishi wengine wa Mungu wameachana na wake zao, wapo,
He's just there. Trouble behind it.
ni dhiki kila mahali, nyuma ya madhabahu.
Behind the pulpit. Great men of God.
Watumishi wakubwa kabisa wa Mungu,
Great. Break up the marriage.
ndoa zao zimevunjika.
Great man of God.
Watumishi wakubwa wa Mungu,
If there's no problem behind the pulpit,
kusingekuwa na tatizo nyuma ya kuhubiri kwao madhabahuni,
everything could be smooth.
kila kitu kingekuwa laini kabisa.
That's why if you collect somebody
Ndio maana kama utamsahisha mtu fulani
not going in a wise way,
na usipoenda kwa hekima,
everyone must watch his way.
kila mtu lazima atazame njia yake.
Who knows his tomorrow?
Ni nani anayejua kesho yake?
God will hide our tomorrow
Mungu ameficha kesho zetu ili kwamba leo uzungumze kadiri uwezavyo, na kesho
so that today you can talk better you can. And tomorrow he will show you what is coming ahead of you.
atakuonyesha kilicho mbele yako.
If God could show us what is ahead of us,
Kama Mungu angetuonyesha yaliyo mbele yetu,
every man of God could close his mouth.
kila mtumishi wa Mungu angefumba kinywa chake.
You know, sometimes we are preaching,
Unajua wakati mwingine tunahubiri, Unajua mimi
You know me, if today I divorce my wife, I cannot marry another wife.
kama leo nikimpa talaka mke wangu, sitaoa mwanamke mwingine.
I will stand strong with my kids.
Nitasimama imara pamoja na watoto wangu.
God will say, okay,
Mungu atasema sawa,
something will come ahead of you.
kuna jambo litakutokea mbele yako.
Kaba, marriage is gone.
Pap, ndoa imeondoka.
Now you fail to eat your word.
Sasa unajisikia kula neno lako.
You are feeding people.
Ulikuwa unawafundisha watu, sasa wewe ni wakati wako sasa wa kulila lile neno ulilofundisha.
Now it's your time to eat your own word. You know, the word of God is like a mirror.
Unajua neno la Mungu ni kama kioo.
When you just see this, you are seeing yourself.
Unapolitazama unajiona we mwenyewe.
You see kaba. Marriage is gone.
Utaona ghafla ndoa imeondoka.
1 year, 2 year.
Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili.
The Lord spoke to me that now, as you see my daughter, I've stayed now almost 1 year.
Bwana amesema nami kwamba sasa nimekaa ni mwaka mzima, nilikuwa ninamtafakari Mungu.
I was just meditating about God. So God gave me permission now to have another wife.
Kwa hiyo Mungu ameniruhusu sasa niwe na mke mwingine.
My dear, you have said it never.
Mpendwa, ulisema kamwe haitatokea.
May the Lord help us
Bwana atusaidie
to close our mouth because we don't know what is ahead of us.
tufumbe vinywa vyetu, kwa sababu hatujui kilicho mbele yetu.
I'm afraid of collecting a man of God.
Ninaogopa kusahisha watumishi wa Mungu.
I'm afraid because they walk in the same way that I'm walking.
Naogopa kwa sababu wanatembea kwenye njia hii hii inayotembea mimi.
They are serving God. I'm serving God.
Wanamtumikia Mungu, nami namtumikia Mungu.
There is no two way in serving God.
Hakuna njia mbili katika kumtumikia Mungu.
The way of serving God is big.
Njia ya kumtumikia Mungu ni kubwa.
We are in the line.
Tuko katika mstari mmoja.
One line. May the Lord help us
Bwana atusaidie
to lead his lamb
kuwaongoza kondoo zake
in the faithful way.
kwa namna ya uaminifu.
May the Lord help us to lead his lamb in faithful way with our weakness and let preach the truth.
Bwana atusaidie tuwaongoze kondoo wake kwa uaminifu, pamoja na udhaifu tulionao, lakini acha tuihubiri kweli.
The book of Proverbs,
Kitabu cha Mithali
chapter 18, verse 20 up to 21.
sura ya 18 mstari wa 20 hadi wa 21. Anasema tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake.
Do you get it?
Umeona?
It's just clear.
Biblia iko wazi kabisa, wazi kabisa.
Very clear. Being a Christian is not about wealth.
Kuwa Mkristo si kwa habari ya kuwa na utajiri.
Being a Christian is about learning to know God, to serve God.
Kuwa Mkristo ni kujifunza kumjua Mungu, kumtumikia Mungu.
How Christian we can know to serve God
Wakristo tutajuaje kumtumikia Mungu
if we don't have a quiet moment,
kama hatuna wakati wa utulivu, muda wa utulivu wa kujifunza habari za Mungu?
a quiet time to learn about God? Talking should not be much
Tusio wazungumzaji sana kuliko kuwa wakimya.
more than being quiet. As a Christian, talking too much should not be our main key,
Sisi Wakristo sana. Kuzungumza sana kusiwe dhima yetu ya msingi,
but to learn more about God
bali kujifunza zaidi habari za Mungu lazima iwe ndio dhima yetu kuu.
must be our main key. Very important.
Ni muhimu sana.
This word is a wise word from a man who was full of wisdom, King Solomon.
Neno hili ni neno la hekima, na mtu aliyejaa hekima
He teach about wisdom.
alifundisha sana hekima.
If you close your mouth, you are building your great destiny.
Ukifumba kinywa chako unajiandalia hatima kubwa.
If you close your mouth,
Kama utafumba kinywa chako
you are escaping yourself
unajiepusha we mwenyewe
with all evil way.
na uovu wote.
You know, our word sometimes is coming back to us.
Unajua mara nyingi maneno yetu huwa yanaturudia sisi.
May the Lord help me and you
Bwana na anisaidie mimi pamoja nawe, ili kwamba tujue
so that we may know his duty in Christ.
wajibu wetu ndani ya Kristo.
You saw a member.
Umemwona mshirika
He's not doing good.
hafanyi vizuri, mwendee kwa hekima.
Go in wise way. You saw a man of God.
Umemwona mtumishi wa Mungu
He's doing what's not right.
anafanya jambo lisilo sahihi,
Go to your brother.
Mwendee ndugu yako huyo.
He's your brother.
Huyo ni ndugu yako, ni mtumishi wa Mungu kama wewe.
He's a man of God like you. Even if you heard a lot some evil words.
Hata kama umesikia maneno mengi maovu sana.
Sometimes members, they can shift from this church,
Unajua wakati mwingine washirika huwa wanahama kwenye kanisa hili na kwenda kanisa hili na kuzungumza mabaya mengi sana.
go to this church, and they speak a lot of bad. You are celebrating.
Wewe unasherekea tu.
Tomorrow,
Kesho wataondoka kwako,
they will leave you. They will go to other man of God.
wataenda kwa mtumishi mwingine wa Mungu
They will expose you.
na watakufunua wewe.
May the Lord help me and you
Bwana na anisaidie mimi nawe
to be more a listener, not talking.
tuwe wasikilizaji zaidi na sio wazungumzaji.
The book of Luke,
Lakini kitabu cha Luka
you can see there, the book of Luke, chapter 23, verse 8 up to 9.
unaweza ukaona pale, kitabu cha Luka sura ya 23 mstari wa 8 hadi wa 9 tasoma. Na Herode alipomwona Yesu alifurahi sana, kwa sababu alikuwa akitaka sana kumwona tangu siku nyingi, maana amesikia habari zake, akataraji kuona ishara iliyofanywa naye. Mstari wa 9, akamuuliza maneno mengi, yeye asimjibu lolote.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God. Hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
He said he held.
Anasema Herode
He asked him many questions.
alimuuliza maswali mengi, lakini Yesu Kristo alibakia kimya.
Jesus Christ, he remained quiet. What he lost?
Alipoteza kitu gani?
What he lost?
Alipoteza nini?
Now he's our reign king.
Sasa ndiye mfalme atawalaye.
He said he asked him many questions.
Alimuuliza maswali mengi mno.
The Bible is telling us, our Master Jesus, he remained quiet.
Biblia inatuambia mkuu wetu Yesu Kristo alibakia kimya.
So it's a wisdom to remain quiet.
Kwa hiyo ni hekima kuwa kimya.
Even if people they speak bad about you, be quiet and learn about God.
Hata kama watu watakusema vibaya, weka kimya na ujifunze kwa habari ya Mungu.
One day they will know
Siku moja watajua kwamba walichokuwa nafanya hakikuwa sahihi.
that what they are doing is wrong. That's why prophets,
Ndio maana manabii
though that God sent them
wale ambao Mungu aliwatuma hapa duniani,
on earth, he has never sent them to expose people.
hakuwahi kuwatuma ili kuwafunua watu.
They were going, he was sending them inside.
Alikuwa anawatuma ndani kabisa, ndani, katika himaya za kifalme, si hadharani.
Inside the kings. Not in public. God is respecting authority
Mungu anaheshimu mamlaka kuliko namna tunavyofikiri.
more than we think. He was going there front,
Manabii hao walikuwa naenda mstari wa mbele kabisa na kuomba kibali cha kukubali na cha kukutana na mfalme
asking the favor to meet with a king and to give them the message of God.
na kuwapatia ujumbe wa Mungu.
We are thinking the book of Daniel there,
Tuone katika kitabu kile cha Danieli pale
chapter 4, verse 27.
sura ya 4 na mstari wa 27.
See what Daniel he did.
Ona alichokifanya Danieli. Tasoma kitabu cha Danieli sura ya 4 na mstari wa 27. Kwa sababu hiyo, e mfalme, shauri langu lipate kibali kwako,
He was talking to Nebuchadnezzar.
ukaache dhambi zako kwa kutenda haki, ukaache maovu yako kwa kuwahurumia maskini, huenda ukapata kuzidishiwa siku zako za kukaa rahani.
He said he went to the king, Nebuchadnezzar.
Alimwendea mfalme Nebukadreza akampatia ujumbe.
He gave him message. But nowadays,
Lakini siku hizi
the Lord spoke to me,
Bwana amesema nami, rais hivi na hivi na hivi,
President, so, so, so. Mentioning even the names.
Unataja mpaka majina.
There's some wise way.
Kuna namna za hekima tu.
God told me,
Mungu amenionyesha.
I saw one of the presidents in Africa.
Nimemwona rais mmoja Afrika atafariki muda sio mrefu.
He's going to die soon. It is enough.
Hivyo inatosha.
Not even mention the name.
Bila kutaja jina.
We are learning it.
Tunajifunza.
Even those days before God teaching me,
Hata mimi nyakati za nyuma kabla Mungu hajanifundisha, nilikuwa nafanya mambo kama hayo.
I was doing the same thing. I regret it.
Najutia yale.
Lack of wisdom.
Ni kukosa hekima.
But we are learning every day.
Lakini tunajifunza kila siku.
As I said, we are wrong and we come back to the position.
Kama ambavyo nimesema, tunakosea lakini pia tunarudi kwenye nafasi.
And how can we know we're wrong?
Na tunawezaje kujua kwamba tumekosea?
Is when we dig in the word of God.
Ni tunapochimbua neno la Mungu.
I saw President so and so and so is going to die soon.
Nimemwona rais fulani atafariki muda sio mrefu,
Hey, hey, hey. And he has sons.
na ana watoto, ana mke.
He has wives. What a bad, how kind of this attack?
Ni shambulizi kubwa kiasi gani hilo?
Bad attack.
Shambulizi baya sana.
Lack of wisdom.
Ni kukosa hekima.
Lack of wisdom.
Kukosa hekima.
Lack of wisdom.
Ni kukosa hekima.
And we lack wisdom because we don't have time with the word of God.
Tunakosa hekima kwa sababu hatuna muda na neno la Mungu.
I saw President so and so is going to die.
Nilimwona rais fulani atafariki.
It is very soon.
Ni mapema sana, mapema sana.
Very soon. Mention the name.
Unalitaja jina.
It's a principle of God.
Je, hiyo ni kanuni ya Mungu?
It's not a principle of God.
Sio kanuni ya Mungu.
Because all the authority on earth is God authority.
Kwa sababu mamlaka zote hapa duniani ni mamlaka zinazotokana na Mungu.
Man of God, we may wrong and we may collect.
Watumishi wa Mungu, tunaweza kukosea na tukasahihisha.
May the Lord help us.
Bwana atusaidie.
Daniel, he delivered the wise message
Daniel aliwasilisha ujumbe kwa hekima na kwa namna ya siri kwa mfalme Nebukadreza.
in hidden way to King Nebuchadnezzar. Was not a public message.
Haukuwa ujumbe uliotolewa hadharani.
No.
Hapana.
It was a hidden message.
Ulikuwa ni ujumbe wa siri.
Because those scripture,
Kwa sababu haya maandiko
prophet, they were keeping it.
manabii walikuwa wanaandika na kuhifadhi.
Like the way me, I can keep the prophets.
Kama mimi ambavyo naandika nabii.
So all the things going to be collected in the book.
Kwa jumbe zote za kinabii zitawekwa katika kitabu kimoja.
That the man of God used to say this.
Kwamba mtumishi wa Mungu huyu alisema hivi na hivi na hivi.
He said this happened, this he prayed, God answered the prayer.
Anasema hili
This so and so and so. That's it.
Ndio hivyo.
So how this, no, all the thing, it was a hidden message.
Yote haya yalikuwa ni jumbe za siri.
That was, they pick it when they were collecting the scriptures.
ambazo zilikusanywa zikaandikwa.
Jesus, he was quiet.
Yesu alikuwa kimya.
He said, Herod the king, he speak all and he asked all the questions.
Herode mfalme aliuliza maswali yote.
All the questions.
Maswali mengi mno.
But the Bible is telling us, Jesus, he remained quiet.
Lakini Biblia inatuambia Yesu alibakia kimya.
Herod was authority of who?
Herode alikuwa ni mamlaka ya nani?
Eh? Eh? Authority of who? Of God.
Mamlaka ya nani? Ya Mungu.
So when you see a man of God is talking too much about you, keep quiet.
Kwa hiyo unapoona mtumishi wa Mungu anakuongelea sana, we nyamaza kimya.
You cannot lose anything.
Hautapoteza kitu chochote.
You will lose nothing.
Hautapoteza chochote.
Be quiet. Dig the word of God.
We kuwa kimya, endelea kuchimbua neno la Mungu.
This is a message from Mountain Prayer.
Huu ni ujumbe kutoka katika mlima wa maombi.
I know some of you, you watch live in YouTube.
Najua baadhi yenu mnaangalia ujumbe wa moja kwa moja kupitia YouTube.
You are watching live and service, standard service
Mmetazama ibada mubashara ilikuwa ikiendelea mahali pale, na praise team walikuwa wakiabudu, na ujumbe ulikuwa wa nguvu sana.
was going on there. Praise team, they were worshiping. And the message was so powerful. Yes. But you don't see a prophet there.
Lakini haukumuona nabii.
Now I'm here in the mountain prayer, feeding the word of God.
Sasa niko hapa katika mlima wa maombi, ninakufundisha neno la Mungu.
The main key of Christianity,
Dhima kuu ya Ukristo
it was to learn about God,
ilikuwa ni kujifunza habari za Mungu
not to argue, not to fight.
na sio kubishana, sio kushindana.
Are you a member from other churches?
Je, ni washirika kutoka kwenye makanisa mengine?
Are you a member of my brother there?
Je, wewe ni mshirika wa ndugu yangu mwingine mahali pengine?
A man of God? Are you a member of my prophet there?
Mtumishi wa Mungu? Je, wewe ni mtumishi, ni mshirika katika kwa nabii mwingine
Yes. Of pastors, teachers?
au wachungaji, walimu?
Learn to be more in this word.
Jifunza kuwa zaidi katika neno hili,
Because the collection of our wrong is not out from the word of God.
kwa sababu kusahihisha makosa yetu hakutapatikana nje ya neno la Mungu,
Because the word of God is like a mirror, is opening us.
kwa sababu neno la Mungu ni kama kioo kinatufungua.
That's why even me about learning not to deliver the message, to mention the name of some so and so.
Ndio maana hata mimi kufahamu namna ya kuwasilisha ujumbe bila kutaja majina ya watu,
I learn
nimejifunza ndani ya neno la Mungu.
in the word of God.
I delivered the message, some messages through in the leaders in our nation.
Kuna baadhi ya jumbe nimeziwasilisha kwa viongozi wa taifa kwa namna ya kificho.
In hidden way. I wrote it. I wrote it.
Naziandika
And I give somebody.
na nawapatia.
Yes, getting it. I wrote it.
Naandika, Nampatia mtu.
I give it somebody. It's learning.
Anajifunza.
Not out of it.
Na sio tofauti na hivyo.
I'm talking to somebody right now.
Nazungumza na mtu wakati huu.
This book is big.
Kitabu hichi ni kikubwa.
Big book.
Ni kitabu kikubwa sana.
If you make this book to be your friend,
Ukikifanya kitabu hichi kuwa rafiki yako,
indeed you'll be the friend of Jesus Christ.
Hakika utakuwa ni rafiki wa Yesu Kristo.
If you have time with this word, you cannot argue.
Ukipata muda na neno hili, Hauwezi kubishana.
Because this word was not for arguing.
Kwa sababu neno hili halikutujia kwa ajili ya mashindano.
This word was to teach us, to purify us, to know God, to serve God, to obey God.
Neno hili ilikuwa ni kwa ajili ya kutufundisha na kutusafisha, ili tumjue Mungu, tumtumikie Mungu na kumtii Mungu.
This word is teaching us how to obey God.
Neno hili linatufundisha kujua namna ya kumtii Mungu.
He's teaching us
Linatufundisha kujua kumtii Mungu.
to know how to obey God. Very important.
Ni muhimu sana.
Nothing is beauty.
Hakuna kilicho kizuri, hakuna kilicho kikamilifu, hakuna
Nothing is perfect. Nothing more than obeying God.
zaidi ya kumtii Mungu.
Obeying God.
Kumtii Mungu.
No matter cost.
Haijalishi gharama.
Obeying God.
Kumtii Mungu
It's all about let your will be done.
Ni kwa habari ya kwamba acha mapenzi yako yatimizwe.
The highest level of obeying God.
Kiwango cha juu sana cha kumtii Mungu.
Let your will be done.
Mapenzi yako yatimizwe.
Pain, shame, nakedness, death.
Maumivu, aibu, utupu na mauti pia.
Let your will be done.
Acha mapenzi yako yatimizwe.
If this is your will, let it be done.
Kama haya ni mapenzi yako, acha yatimizwe.
That was Jesus Christ teaches.
Hivyo ndivyo ambavyo Yesu Kristo alitufundisha.
Even though he was a son, he learned how to obey.
Ingawa alikuwa mwana, alijifunza kutii.
God showed Jesus the way that is supposed to go
Mungu alimwonyesha Yesu njia ambayo anapaswa kuiendea
and what's going to happen in that way.
na nini kitatokea katika njia hiyo.
But the Bible is telling us he started bleeding,
Lakini Biblia inatuambia akaanza kuvuja damu, lakini hakukana,
but he not deny. Say, let your will be done.
hakukataa. Alisema acha mapenzi yako yatimizwe.
I know it's heavy.
Najua kwamba ni ngumu sana, moyo wangu unavuja damu, macho yangu yanavuja damu, lakini kwa sababu ninakupenda na hii ndiyo njia ulionichagulia, mapenzi yako yatimizwe.
My heart is bleeding. My eyes is bleeding. But because I love you, and this is the way that you choose for me, let your will be done. Because from beginning, he learned how to obey.
Kwa sababu tokea mwanzo alijifunza kutii, alijifunza kutii, ili kwamba katika neno hili anatufundisha zaidi ni namna gani ya kumtii Mungu.
He learned to obey. So mean in this word, is teaching us more how to obey God. There is no way we can walk with God without obeying Him.
Hakuna namna tunaweza kutembea na Mungu pasipo kumtii.
So the more we read the word of God, the more we understand, the more we understand how to walk with God.
Kadiri tunavyosoma neno la Mungu, kadiri tunavyoelewa, ndivyo kadiri tunavyoelewa namna ya kutembea na Mungu.
That's why Jesus, he learned about obedience.
Ndio maana Yesu alijifunza kutii, alijifunza utii, hakujifunza chochote kingine,
He learned about obedience. He has never learned about anything. He learned about obedience because he knew there is something is ahead of me.
kwa sababu alijua kuna kitu kiko mbele yangu.
What made Christ to accept the way that his father showed?
Ni nini kilimfanya Kristo aikubali njia ambayo baba yake alimwonyesha?
He learned about obedience.
Alijifunza kutii,
And obedience is the only beautiful way
na utii ndiyo njia pekee iliyo nzuri ambayo inaweza kumfanya mtu na Mungu
that can make a man and God to contact, can make a man and God
waweze kuwasiliana. Inaweza kumfanya mtu na Mungu wawe na umoja.
to have unity. So the unity between the man and God is the obedience.
Kwa hiyo umoja kati ya mtu na Mungu uko ndani ya utii.
We cannot know about obedience until we dig in the Word of God
Hatuwezi kufahamu kwa habari ya utii mpaka tumelichimbua neno la Mungu
in quiet time.
wakati wa utulivu.
Obedience.
Utii,
The Bible is telling us alikuwa mtii mpaka mauti ya msalaba.
Biblia inatuambia
Alikuwa mtii mpaka mauti ya nini? Ya msalaba. So what took him to the cross?
kwa nini kilimpeleka msalabani?
Obedience.
Ilikuwa ni utii.
Obedience.
Utii.
I'm talking to somebody here.
Nazungumza na mtu mahali hapa.
Obedience.
Ni utii.
What shame was
Ilikuwa ni aibu kiasi gani
a son of God to be naked.
mwana wa Mungu kuwa utupu.
What a burden was.
Ilikuwa ni hali mbaya kiasi gani maumivu ya namna kama ile.
Kind that pain. Hamjapigana vita na kumwaga damu. How? But he was obedience until the way of cross.
Lakini alikuwa mtii hata katika njia ya msalaba.
Very obedient.
Mtii sana.
Crying, but accepting
Akilia, lakini akikubali ile njia.
the way. But telling us,
Biblia inatuambia
Prophet Isaiah, he walked 3 years
Nabii Isaya alitembea miaka 3 akiwa uchi.
naked. Naked. You think to walk with God is easy.
Unasema kutembea na Mungu ni kitu rahisi.
May God help you.
Bwana akusaidie tu. Mungu akusaidie.
He has never known, Prophet Isaiah, that there will be a day in his journey he will walk naked.
Nabii Isaya hakuwahi kujua kwamba kuna siku katika safari yake atatembea utupu.
He has never known.
Hakuwahi kujua.
If God could show him,
Kama Mungu angekuwa amemuonyesha, angesema samahani.
he could say, sorry, I am very, very sorry.
Samahani sana.
I am not ready.
Mimi siko tayari.
You know, sometimes when God spoke to Isaiah,
Unajua wakati mwingine Mungu alipokuwa anazungumza na Isaya, Mungu aliposema tumtume nani?
when God said, whom will we send? He said, me.
Akasema mimi.
Chap, chap.
Haraka haraka tu.
Chap, chap. In the book of Isaiah chapter 6 there.
Kitabu cha Isaya ile sura ya 6 pale.
Oh, hallelujah. From verse 8.
Kuanzia mstari wa 8. Kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema mimi hapa, nitume mimi.
Here I am.
Niko hapa, nitume mimi.
Send me.
Nitume mimi.
Here I am, send me.
Niko hapa, nitume mimi.
Beautiful. How beautiful it was.
Ilikuwa jambo zuri kiasi gani kusikia Mungu.
To hear God. But he has never knew one day he will not walk naked.
Lakini hakuwa amefahamu siku moja atatembea.
But at the end of the day, he discovered the destruction that came.
Lakini mwisho wa siku akatambua Uharibifu uliokuja.
The instruction that came.
Maelekezo yaliyokuja
Was walk naked.
Yalikuwa ni kutembea utupu bila mavazi.
How many years?
Miaka mingapi? 3 years.
3 years he's walking naked.
Miaka 3 anatembea utupu na anahubiri injili namna hiyo.
And preaching gospel. Everyone was watching him.
Kila mtu alikuwa anamtazama.
Women and men.
Wanawake pamoja na wanaume.
And you are saying, you are serving God.
Na unasema kwamba wewe unamtumikia Mungu.
Dig in the word of God.
Chimbua neno la Mungu.
You will know the meaning of serving God.
Utafahamu nini maana ya kumtumikia Mungu.
There is no no in God.
Hakuna neno hapana kwa Mungu.
When he said it, is yes.
Anaposema ni ndio.
No.
Hakuna.
There is nothing no, no.
Hakuna kinachoitwa hapana.
There is nothing called no.
Hakuna kinachoitwa hapana.
You will say to the devil.
Utasema hivyo kwa shetani, lakini sio kwa Mungu.
Not God. You cannot say no.
Hauwezi kusema hapana.
He said to God always yes.
Tunasema kwa Mungu yote ni ndio.
That's why Isaiah, when God said, remove your clothes,
Maana Isaya, Mungu alipomwambia vua mavazi yako,
he said yes.
akasema ndio.
A single serving God.
Wanasema unamtumikia Mungu.
You're serving God.
Unamtumikia Mungu.
Dig in the word of God.
Chimbua neno la Mungu.
What are you doing? Ah, namshukuru Mungu, namtumikia Mungu ndo kazi yangu. Congratulations.
Hongera sana.
Time is coming.
Wakati unakuja.
Time is coming.
Wakati unakuja.
I'm serving God.
Namtumikia Mungu.
I'm serving God.
Namtumikia Mungu.
May the Lord help me and you.
Bwana anisaidie mimi na wewe.
And I'm praying for you.
Na nakuombea.
I'm praying for you.
Ninakuombea.
My sons and daughters.
Wanangu na binti zangu.
I'm praying for you.
Ninawaombea.
I'm praying for you.
Ninawaombea.
Dig to know the word of God.
Chimbua kujua neno la Mungu.
And you will know how to serve God.
Na utajua kumtumikia Mungu.
Joshua said, me and my household will serve God.
Yoshua akasema, mimi pamoja na nyumba yangu tutamtumikia Mungu.
Our pure success
Mafanikio yetu halisi ndani ya Kristo
in Christ is in learning
yako katika kujifunza
in quiet moment.
katika wakati wa utulivu.
May the Lord give you more grace.
Bwana akupe neema zaidi.
May the Lord give you more grace
Bwana akupe neema zaidi ya kujitambua mwenyewe.
to discover yourself.
And to learn about God's word.
Na kujifunza neno la Mungu.
May the Lord give you more grace.
Mungu akupe neema zaidi.
More grace unto you.
Neema zaidi juu yako.
More grace unto you.
Neema zaidi juu yako.
More grace unto you.
Neema zaidi juu yako.
Because the word of God is teaching all the truth.
Kwa sababu neno la Mungu
It's teaching you all the truth.
linakufundisha kweli yote.
To God, there is no no.
Kwa Mungu hakuna neno hapana.
To God is yes.
Kwa Mungu ni ndio.
To God,
Kwa Mungu,
my daughter, do this.
binti yangu, fanya hivi.
Yes.
Ndio.
No questions.
Hakuna kuuliza swali.
To devil, you can say no
Kwa shetani unaweza ukamjibu hapana na ukakimbilia kwa Mungu.
and run to God. If you say to God no, where are you running?
Kwa Mungu ukisema hapana, sasa utakimbilia wapi?
Those who say no to devil,
Wale ambao husema hapana kwa shetani, anapowapa maelekezo, wanamkimbilia Mungu.
when is instructing them, they are running to God. But if you say no to God, where are you going?
Lakini ukisema hapana mbele za Mungu, utakimbilia wapi?
Where can I run away out of your presence?
Niende wapi nijiepushe na uwepo wako?
Ningependa njia zangu ziwe thabiti, nilitii neno lako, ndipo mimi sitaaibika, nikiangalia maagizo yako yote. Kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache mbali na maagizo yako. Ni vema kijana aisafishaye nini njia yake kwa kutii, akilifuata neno lako. Praise God, hallelujah.
Amen, amen.
I'm talking to somebody here.
Nazungumza na mtu.
I'm talking to somebody here.
Nazungumza na mtu.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I'm talking to somebody.
Nazungumza na mtu.
I'm talking to somebody.
Nazungumza na mtu.
Jesus, he said to his disciples
Yesu aliwaambia wanafunzi wake
to go take the horse that is not his.
waende wakamchukue punda ambao sio wao, sio wa kwao.
Yes. Donkey. Yes. He sent them to take the donkey.
Aliwatuma wakamchukue mwanapunda.
That donkey was Jesus' donkey.
Je, yule mwanapunda alikuwa ni wa Yesu?
They went there.
Wakaenda.
There is no no.
Hapakuwa na neno hapana.
When they went there, the owner of that donkey,
Walipoenda, na yule mmiliki wa yule punda hakusema chochote, kwa sababu wangempiga.
he has never said anything. Because they could beat him. They could beat him.
Wangempiga kwa sababu mkuu wao ndio aliyewatuma.
Because his master sent us. Do you think he went to one person?
Hivi wewe unadhani kwamba alienda mtu mmoja eh?
No.
Hapana.
They went half of them.
Walienda nusu yao.
Six.
Watu sita.
And Peter was there.
Na Petro naye alikuwepo.
Mtu wa shughuli.
Lazima umpe. Mzee wa panga.
Mzee wa panga, mtu wa shughuli. Wako sita wanamchukua donke. Huwezi kuita mwizi. Wezi sita utawakamata wapi? Tutakuua. They took the donkey.
Wakamchukua yule mwanapunda.
Obedience is a sacrifice.
Utii katika kujitoa sadaka.
If you don't know about obedience,
Na usipojua kwa habari za utii,
there is no you can walk with God.
hauwezi ukatembea na Mungu.
What do I mean?
Maanisha nini?
All the life that can make us to walk with God is inside you.
Maisha yote yatakayotufanya tuweze kutembea na Mungu yako ndani ya kitabu hiki.
If God could open me what is ahead of me,
Kama Mungu angekuwa amenifunulia kilichokuwa mbele yangu,
I don't think if I could serve God today.
sidhani kama leo ningekuwa namtumikia Mungu.
I don't think.
Sidhani hivyo.
But God is calling and is hiding our way.
Lakini Mungu anakuita ila anaficha njia yako.
God is calling us and is hiding our ways.
Mungu anatuita lakini anazificha njia zetu.
So we are saying, oh yeah, something is happening.
Kwa hiyo tunashangaa kuna jambo ghafla linatokea.
Hey? I thought it will be like this. No question.
Nilidhani kwamba itakuwa hivi.
No, no question.
Hakuna kuuliza maswali.
No question.
Hakuna maswali.
It's hiding.
Anaficha.
It's hiding.
Anaficha.
There are some pastors,
Kuna baadhi ya wachungaji
lack of knowing the word of God.
kwa kukosa kulifahamu neno la Mungu,
There are some instructions God gives them.
kuna maelekezo ambayo Mungu aliwapa,
They fail it.
lakini wameshindwa.
Now they go back to say Salaula.
Sasa wamerudi katika hali ya kuuza mitumba.
And they go back to the jobs.
Wengine wamerudi kwenye kazi
Because the instruction was so tough.
kwa sababu maelekezo yalikuwa magumu sana.
Praise God, hallelujah. Am I talking to somebody here?
Hivi je, nazungumza na mtu fulani?
If God could open what is ahead of us,
Kama Mungu angetufunulia yaliyoko mbele yetu, ni nani huyo ambaye angemtumikia Mungu?
who could serve God? Ndimbo, who? Eh? No one could serve God.
Hakuna ambaye angemtumikia Mungu.
But he hid it.
Lakini ameficha.
He's surprising us.
Anatushangaza tu.
He's surprising us.
Anatushtukizia tu.
We sleep, wake up, surprise.
Tunaamka tunashangaa.
Instruction.
Maelekezo.
Wake up instruction.
Kiamka unakutana na maelekezo.
We sleep, wake up instruction.
Tunalala tukiamka kuna maelekezo.
Oh, hallelujah.
Oh, hallelujah.
May the Lord help me and you
Bwana anisaidie mimi na wewe tuwe na muda wa utulivu na kujifunza habari za Mungu na kuona yote yanayokuja mbele yetu ni mazuri tu,
to have a quiet moment and to learn about God and to see all that is coming ahead of us. It is good. Because how can we have time to argue
kwa sababu tunawezaje kupata muda wa mashindano na kusahihishana sisi kwa sisi kama hatufahamu kilicho mbele yetu?
and to collect each other if we don't know what is ahead of us? You may see the something you're collecting your neighbor now
Unaweza kuona jambo lile unalomsahihisha mwenzako sasa liko mbele yako, utalifanya na wewe.
is ahead of you. You will do it. The same collection
Sahihisho lile lile ambao unalifanya kwa ndugu yako sasa, Mungu amekuficha wewe.
that you are doing to a brother now. God will hide you. Maybe that thing is no way without you knowing.
Labda jambo hilo liko mbele ya njia yako bila wewe mwenyewe kufahamu.
God is a wise God.
Mungu ni Mungu wa hekima sana.
You may go to your brothers now.
Unaweza kumsahihisha ndugu yako sasa.
He's a womanizer.
Yeye ni mtu wa wanawake, ni mtu wa zinaa.
He's an adult man. Oh, okay.
Sawa, ni vizuri.
Good, Do you know what is ahead of you?
Je, unajua kilicho mbele yako?
Do you know it?
Je, unakifahamu?
God will hide it.
Mungu ameficha.
You will see yourself will be worth.
Utajikuta hali yako inakuwa mbaya zaidi.
Kumbe Mungu wewe amekuandalia ili wewe ufumaniwe ukiwa uko uchi kabisa na uchukuliwe video. Yamkini lako ni kubwa. Wakuta mzee video hiyo unashughulika. Mtumishi wa Mungu, alafu anaposti video zako unamsahihisha mtu. Wanaziposti. Mtumishi fulani sio wa kweli wa Mungu, yule mzinzi mkubwa yule, Mungu kamtema. Haya, kamtema. Tapeli wa hela yule, anapenda pesa kama nini. Do you know what is coming ahead of you?
Je, unafahamu kinachokuja mbele yako?
God, he hide us.
Mungu ametuficha.
Oh my God, I'm afraid.
Mungu wangu, naogopa.
May the Lord mercy be upon me and you.
Rehema za Bwana ziwe juu yangu mimi na wewe.
May God mercy be upon me and you.
Rehema za Mungu ziwe juu yangu mimi na wewe,
Because in the moment that God he hide,
kwa sababu wakati huu ambao Mungu ameuficha utakapokuja,
when will it come? Even those who they are going through that thing,
hata wale ambao wanapitia jambo hilo kwa sasa,
maybe back,
labda waliopitia siku za nyuma,
maybe in the days back, they collect others.
katika siku zao waliwasahihisha wengine, lakini sasa
But nowadays, they are swallowing their own words.
wanayameza maneno yao wao wenyewe.
They are looking, is it me?
Wanatazama na kusema hivi, jamani, kweli ilikuwa ni mimi?
Hivi ni mimi niko nasema haya? Hata video zao watazami. Oh, hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Even those who are selling things, do you think they were selling them before?
Hata hao ambao wanauza vitu, nafikiri hapo kabla walikuwa wakiuza?
No.
Hapana.
They were collecting those people.
Walikuwa wanawasahihisha waliokuwa wanafanya hivyo.
But nowadays, they're in the queue.
Lakini siku hizi wako kwenye mstari ule ule
And they are enjoying the member.
na wanafurahia washirika.
Because the world, the people who love the truth, they are few.
Kwa sababu hapa duniani wanaoipenda kweli ni wachache sana.
But most of people, they love the anointed things.
Lakini wengi wanapenda vitu vya upako.
They love it.
Wanapenda sana.
It is not bad to drink the water in the presence of God.
Sio vibaya kunywa maji katika uwepo wa Mungu.
It's not bad to take this in the presence of God.
Sio kitu kibaya kuchukua hichi katika uwepo wa Mungu,
Because even in Apostle Paul prayed for the handkerchief,
kwa sababu hata Mtume Paulo alivyombea vitambaa na watu wakapona.
people they get healed. It is not bad.
Sio kitu kibaya, sio vibaya.
It's not bad. I'm not against it.
Mimi siko kinyume kabisa na mambo haya, sipo kinyume, na wala sitamsahihisha mtu yeyote, lakini tatizo tu ni kuuza.
I'm not against about it. I won't correct anybody. But the problem was just selling. But it's not a problem also.
Lakini pia hilo sio tatizo, kwa sababu sijui ni nini umepitia.
Because I don't know what you went through. Because sometimes the member, they don't pay offering.
Kwa sababu wakati mwingine washirika nao hawatoi sadaka.
So you are looking the easy way
Kwa hiyo unajaribu kuangalia namna rahisi ya kupata fedha zao.
to capture their money. God, he hide our way.
Mungu amezificha njia zetu.
God, he hide our way.
Mungu amezificha njia zetu.
If God could open even the 3 years to come,
Kama Mungu angekufunulia hata miaka 3 ijayo,
I think you could close your mouth easily.
nadhani ungefumba kinywa chako kirahisi.
May the Lord help me and you.
Bwana nisaidie mimi na wewe.
May the Lord give me grace.
Mungu anipe neema.
May the Lord give you grace to know how to be quiet
Bwana akupe neema ujue namna ya kuwa kimya
and to wait patiently what is ahead of you.
na kusubiri kwa uvumilivu kile kilicho mbele yako.
May the Lord help me and you and give me more grace to be quiet and to wait patiently
Bwana anisaidie mimi na wewe na kunipa neema zaidi ili niwe kimya na kusubiri kwa uvumilivu changamoto zetu zilizo mbele yetu.
our challenge that is ahead of us. May the Lord give us a grace,
Bwana atupe neema, neema zaidi, neema zaidi, kuwa kimya na kujifunza neno lake na kusubiri
more grace, more grace to be quiet and to learn about His word and to wait the challenge that is ahead of us.
changamoto zilizoko mbele yetu.
God love you so much. God help you.
Mungu akusaidie.
Shalom, children of God.
Shalom watoto wa Mungu.
I love you. I wish you a good night.
Nawapenda nami nawatakia usiku mwema.
Oh, thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.